Telebashanda. Mwambie Baba, ni wewe peke yako wa kupewa sifa na heshima na utukufu ni wewe. Paza sauti yako mbele za Bwana. Rima shanta rabayanda rabasaya kerabashaka rabayanda rabasaya lekerebo shakatarababa rikorobo shanda rabasaka yenderebo shekeriamande.
Lord, we thank you. Lift up your voice. Hallelujah.
Ni wewe wa kupewa sifa na utukufu mchana wa leo.
Karipa papa pa karipa pa. You are the only one who deserves praise and worship.
Ni wewe peke yako Bwana wa kupewa sifa na utukufu ni wewe, wa kupewa heshima ni wewe, wa kupewa mamlaka ni wewe, unayetawala duniani na mbinguni ni wewe.
It's only you who deserves. The one who rules all over his school, over the earth and the heaven.
Kandele basakarababa rabashandarabasaya rabakoriamande rikatarabababa rapapapapapa mashakataya baba rekatarababa rikatandarababa rikandele basata ropokoriamande ribosakata riboshakata rikatakata rekete shantele baba baba.
Hallelujah. Karipa papa papa. Karara papa papa. Karere papa papa. Karere papa papa. Karere papa papa. Karere papa papa. Papa karere papa papa. Karere papa papa. Karere papa papa. Karere
Ni wewe peke yako, hakuna mwingine zaidi yako, hakuna mwenye uwezo zaidi yako, hakuna mwenye nguvu zaidi yako.
Only you who deserve. There is no one else like you.
Wa kupewa utukufu ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe. Rapapapapa rapapapapa mashakata rekoshekete rikatarababa rikotoriamande raposekeriamande rikandarabasaita ropokoriamande rikatarabashande rikata rikashata rapapapapa rapapapa. Hatumpi mwanadamu utukufu, tunakupa wewe Bwana. Rapokoshata rapokoshekete rikotokoto rikataya baba ripakoshekete rikorobobo ripashantele baba rikaya baba baba rikayatele bashanda. Baba, ninakupa utukufu, ninakupa utukufu peke yako mchana wa leo. Kayandele basaya, kayandele basaka, ropo shekete, ropo shekete, rekete, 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 kayate yandele basaka ya baba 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 reba shendele basai. Tuko mahali hapa kukupa utukufu, tuko mahali hapa kukupa utukufu Bwana, tuko mahali hapa, tuko mahali hapa kukuinua.
We are here to glorify you. We are here to glorify you, Lord. We are here. We are here to lift you up.
Rebo shaka ya baba, rebo shakata, rebo shaka, rebo shaka, rebo shakata, rika ya baba baba, endoko sheteria mande, rebo sheke, rebo baba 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 baba, rebo shande rebasaya, rebo shande rebasika, rebo koria mande, rebo shanda rababa, rebo shakata, rebo sheke, rikanda rabaseka, rikanda rabasaya, rimandele basaya, rimande kashata, rikotoria mande, robo sekeria, rikayandele basaya,
Hallelujah. We bless you, Jesus. We glorify your name. Hallelujah be to your name. There is no one like you, Jesus. Lord, we worship you. Holy Lamb of God, we praise. King of Kings, we worship. Lord, we love you. We glorify you. There is no one else like you, Lord. Glory be to your name. Hallelujah, Lamb of God. Hallelujah, Lamb of God. We worship you. We glorify your name. We lift your name. There is no God like you.
reba yantele basaya, rikaya baba baba baba.
There is no other God but you. There is you are the only God who is God.
Hatumpi utukufu mwanadamu.
We bless your name.
Ribo sheke, riba yantele baba, riba yandele basa, reke resaka ya baba, reketeria mande, rimayantele baba.
We glorify you. There is no one else like you. Holy Lamb of God, we worship you. We bless your name.
Baba, ninakupa utukufu mchana wa leo.
Father, we give you all the glory.
Ninaungana na maserafi, ninaungana na makerubi, ninaungana na wazee 24, ninaungana na watakatifu wako juu mbinguni.
With the seraphim and the cherub. Hallelujah. We glorify you. We worship.
Ninakupa utukufu. Pokea utukufu Bwana, pokea utukufu, pokea utukufu mchana wa leo, pokea utukufu.
Receive glory. Receive glory. Receive glory. Receive glory.
Kayandele basaya wa mama, tuko mahali hapa Baba, tunakupa utukufu.
Father, receive glory. We give you all the glory.
Shakata ya baba, shakata ya mama, sheketeria mande, rikanda rabasaka rababa, reketeria mande, rapasaka ya baba, rapo shekete, rapa yantele baba, rikotoria mande baba,
Hallelujah, Jesus. Father, we worship. Hallelujah, Jesus. Glory to your name. We glorify you.
shandele basaya, lekerebo shanderia mande, rikanda rabasika, reketeria manda rabasika, ribo shekeria mande, ribo shanta rabasika, reba baba baba, reba baba baba, reba shanda, reba koria mande, reba shanda rabasika, kandele basaya.
Hallelujah. Glory, Jesus. We worship you, we honor you. Holy Lamb of God, we bless your name. Hallelujah be to the Lamb of God. We glorify you. Father, to you belongs eternal glory.
Oh, holy, holy, holy.
Hallelujah.
Mandelebesele lebese.
Glory Jesus.
Lekelelelelebosha. Ribasheteriamani. Likaraboshanda. Ni wakati wako Bwana wa mabwana, uwatie nguvu wanawake. Ni wakati wako Bwana, utie nguvu wanawake, uwape nguvu mchana wa leo, uwape nguvu wanawake mchana wa leo.
Lord, empower your women. It's time for women to be empowered. Give them power, oh God.
Baba, uwape nguvu wanawake.
Empower your women, oh God.
Karobo shandarabasai. Kila aliyechoka atiwe nguvu na wewe.
Everyone who's tired, let him be empowered.
Kila aliyekata tamaa atiwe nguvu na wewe.
Everyone who has given up, let him be empowered by you.
Ainuke kaya mandele basaya, ainuke mchana wa leo, ainuke mchana wa leo.
Let him be lifted. Arise this afternoon.
Mandele basikarababa rebo shekeria mandele basaya kandarabasekeria manda.
Arise this afternoon.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Unaweza kumpigia Yesu makofi ya shangwe.
You can clap to the Lord Jesus.
Kelele za shangwe kwa Bwana Yesu.
Clap of glory. Give him shouts of praise.
Kelele za shangwe.
Give him shout of praise. Woo!
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa majina mimi naitwa Sara. Amen.
By name, my name is Sarah Joshua Nindi.
Joshua Nindi. Amen.
Amen.
Amen. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu.
I thank God for this hour.
Amenipa neema, amenipa kibali.
He has given me grace and favor.
Namshukuru Mungu.
I thank God.
Amenipa kibali kupitia machoni pa mtumishi wake kusimama mbele zako uliye mtakatifu wa Mungu.
He has given me favor before his servant to stand before you, you who is holy of God.
Unaweza kumshangilia Bwana Yesu makofi.
Clap to the Lord Jesus, claps of glory.
Unaweza kumpigia Yesu. Usimpigie mwanadamu, piga makofi yako kwa Bwana Yesu.
Clap, claps of glory to the Lord Jesus.
Oh, piga makofi yako ya shangwe kwa Bwana Yesu.
Clap, claps of praise to the Lord Jesus.
Hey! Woo! Hallelujah. Tunaomba tukae.
Please be seated.
Amen. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu uliyepita
God bless you, woman of God, do pass, who just
kwa kuzungumzia nafasi ya mwanamke.
for speaking on the position of a woman.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mwanamke akijua nafasi yake,
A woman, when she knows her position
akakaa vizuri kwenye hiyo nafasi,
and sits well on her position, wonders will be done.
maajabu yanafanyika. Maajabu yatafanyika.
Wonders will be done.
Vigelegele kwa Bwana Yesu.
Shouts of praise to the Lord Jesus.
Hapa ndani hamna wanawake. Vigelegele kwa Bwana Yesu.
Inside here we have no women. Shouts of praise for the Lord Jesus.
Hallelujah. Kama anasema mwanamke ni jeshi.
If she's saying a woman is an army.
Kama anasema mwanamke ni jeshi.
If she's saying a woman is a great army.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kila utakachokifanya kitaonekana kwamba kimefanyika na jeshi.
Everything that you do will be seen as if it's done by a great army.
Hallelujah. Sasa hii ninaenda kuzungumzia nafasi.
Hallelujah.
Kama una notebook yako, chukua notebook yako vizuri.
Right now, take your notebook.
Chukua notebook yako vizuri, twende mbele.
Take your notebook. Let us go to class.
Chukua Biblia yako,
Take your Bible.
tuingie darasani.
Let us enter into class.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunaenda kuzungumzia mwanamke wa thamani.
We are going to
Thamani ya mwanamke.
talk about the value of a woman.
Thamani ya mwanamke.
The value of a woman.
Ameongea kwa habari ya nafasi ya mwanamke.
She has spoken about the position of a woman.
Mimi naongea kwa habari ya thamani ya mwanamke.
I'm going to talk about the value of a woman.
Mwanamke wa thamani.
A woman of value.
Mwanamke wa thamani anatakiwa aweje?
How a woman of value should look like or should be.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Unatakiwa uweje?
How are you supposed to be?
Mtu akikuona hivi akuone wewe ni wa thamani.
When someone looks at you and say that you are of value,
Unajua unaweza ukaonekana wa thamani hivi, lakini ukifungua kinywa chako ndipo mtu atajua wewe ni wa thamani au sio wa thamani.
you know you can look as if you are value, but the minute you open your mouth, that's when people will know if you are of value or not of value.
Lakini tunaposema thamani ya mwanamke,
But when you are talking about the value of a woman,
tunataka tujue ile nguvu aliyoko nayo mwanamke.
We want to know the power that a woman has.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
The power ambayo iko kwa mwanamke,
Nguvu which is in a woman,
ambayo inampa thamani.
which gives her the value.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuwa mwanamke wa thamani ni kujua nguvu iliyoko ndani yako
To be a woman of value is to know the power that's in you, you as a woman,
wewe mwanamke, na kuweza kuitendea kazi.
and to walk with the power that you have.
Mtu mmoja nifungulie Mithali 31:10.
Let someone open the book of Proverbs 31:10.
Ehe.
Tasoma Mithali 31:10 anasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha mirijani. Moyo wa mumeo humwamini, wala hatakosa kupata mapato.
Hapo hapo
A
tunaanza na ule mstari wa kwanza, anasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Mwanamke mwenye thamani ni nani anaweza kumuona?
wife of noble character who can find?
Haleluya. Ni nani anaweza kumuona huyo mwanamke wa thamani?
Hallelujah. Who can find this woman of noble character?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwanamke wa thamani
A woman of noble character.
anaonekana kwa vile vitu anavyovifanya.
She is seen by what she does.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Anaonekana kwa yale matendo anayoyafanya, kwa ile kazi anayoifanya, ndiyo inaomtambulisha kwamba huyu ni mwanamke wa thamani.
She is seen by the works that she does. By the work that she does. That's what introduces her as a woman of value.
Mwanamke wa thamani hata akiwa kwenye ndoa,
A woman of value, even when she's in a marriage.
sio rahisi mume wake kumwacha, kwa sababu anaijua thamani yake.
It's not easy for her husband to divorce her because she knows her worth.
Na wewe ambaye hujaolewa, ongeza thamani yako,
And you who is not married, add your worth.
increase your value.
Increase your value or add your worth.
Increase your value. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nasema kwamba ongeza thamani yako?
Praise the Lord. Why is he saying that you should increase your value?
Thamani yako ndio itakao kusababisha watu wasikutukane, watu wasikuonee, watu wasikudharau, watu wasikupige mateke.
Because it's your value which will increase your value. So people will not belittle you, or people will not just belittle you as a woman.
Wewe kama mwanamke, haleluya, hata ukiwa kwenye ndoa, thamani yako ikiwa juu, mwanaume hawezi kukuonea, mwanaume hawezi kukudharau.
Even when you're in a marriage, when your value is high, a man will not belittle you.
Kandele basaya, haleluya. Tunadharaulika kwa sababu umeshusha thamani yako.
We are belittled because you have lowered your value.
Nyanyua thamani yako, utamwona Mungu. Nyanyua thamani yako wewe mwanamke.
Add your value and you'll see God.
Korabasha. Nyanyua nafasi yako kama mwanamke. Bwana Yesu asifiwe.
Add your value as a woman, you'll see God.
Kuna namna nyingi ya kuinua nafasi, ya kuinua thamani yako.
There are so many ways to add your value.
Ongeza thamani yako, ongeza value yako kupitia wengine.
Add your value.
Unatakiwa uongeze thamani yako, kuongeza elimu yako, kuongeza maarifa, kufanya kazi, usikae tu bure.
Some of you, you just need to add your education, add the knowledge you have. Work. Don't just sit idle.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Ongeza thamani yako.
Add your value.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nyie mabinti ambao hamjaingia kwenye ndoa, tengeneza thamani yako sahihi.
You single ladies who are not married, create your value now.
Tengeneza thamani yako.
Add your value now.
Hata yule atakaye kupata
So that the man, when he gets you,
inakuwa ni shida kukuacha.
it will be hard for him to divorce you, to leave you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini leo hii tuna wamama ambao wako kwenye ndoa,
But now we have mothers who are in marriages, and she's the one who's clinging on that marriage.
yeye mwenyewe ndo anaing'ang'ania ile ndoa, yeye mwenyewe ndo anaing'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe.
She's the one who's clinging on the marriage.
Lakini kuna wanawake wanajua thamani yao.
But there are women who knows their values.
Mwanaume akiingia tu anasema, oh,
When a man enters, she says,
huyu mwanamke siwezi kumwacha.
the man says, I will not leave this woman. I cannot leave this woman.
Nikimwacha huyu mwanamke kuna vitu vitakufa kwenye maisha yangu.
If I leave this woman, there are things which will die in my life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mwanamke wa thamani ni mwanamke mjenzi, ni mwanamke anayeijenga nyumba yake, ni mwanamke anakaa anafanya kazi kwa mikono yake.
A woman of value is a builder woman. She's the one who builds a house. She's the one who works with her hands.
Ukisoma ile Methali 31 inakupa detaili zote.
When you read Proverbs 31, it gives you all the details.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema hivi, moyo wa mumewe humwamini wala hatakosa mapato.
He said this. The heart of her husband trusts her, and she will not lack value.
Huyo ni mwanamke wa thamani. Moyo wa mume wake lazima unamwamini na atampa mapato. Bwana Yesu asifiwe.
The heart of her husband always trusts her.
Lakini ukiwa huna thamani, nani akupe mapato?
But if you have no value, who will give you money because you have lowered your...
Kwa sababu umeshusha thamani yako. Mume wako anakuamini, anakupa hela uzitunze, lakini wewe unaenda kuvaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe unaenda kununua 1 2 3 1 2 3, akija hawezi.
You go and buy 1, 2, 3, 1, 2, 3.
He cannot trust you.
Hawezi kukuamini tena.
He cannot trust you again.
Haleluya.
Hallelujah.
12 anasema hutenda mema wala si mabaya siku zote za maisha yake.
12 is saying, she brings him good, not harm, all the days of her life.
Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Anafanana na merikebu ya biashara.
She's like the merchant ship.
Mwanamke wa thamani, sio mwanamke mvivu.
A woman of noble character, not a lazy woman.
Mwanamke wa thamani ni mchapakazi.
A woman of noble character. She's a hard worker.
Wakati wote mwanamke wa thamani.
All the time.
Wakati wote mwanamke wa thamani huwa yuko busy kufanya kazi.
A woman of noble character. She's always busy working.
Yuko busy kujenga.
She's always busy building.
Yuko busy kuijenga nyumba yake.
Building a house.
Yuko busy kujenga familia yake.
Building a family.
Hayuko busy kwenye vikao vya masengenyo.
She's not busy gossiping.
Hayuko busy kwenye vikao vya umbea.
She's not busy gossiping.
Yuko busy kujenga familia yake.
She's busy building a house, a family.
Haleluya. Kwa hiyo mwanamke wa thamani ni mwanamke mchapakazi.
So the woman of value, she's a woman who's a hard worker.
Haleluya.
Hallelujah.
Utafanya kazi nyumbani kwako, lakini utafanya kazi pia itakayoingiza kipato kwenye familia yako wewe kama mwanamke.
You work at your house. You'll also work so that you can get some money for your family.
Jina la Bwana litukuzwe.
You as a woman.
Jina la Bwana liinuliwe.
Praise the name of the Lord.
Haleluya, wa mama na wadada.
Hallelujah, oh women.
Afanana na merikebu ya biashara, huleta chakula kutoka mbali.
She's like the merchant ship which brings food from far.
Haleluya. Unajua mwanamke wa thamani,
You know, a woman of noble character,
hata kama mume wake siku hiyo hana hela,
even if her husband does not have money on that day, her family will not go hungry.
familia haiwezi kulala na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Watoto hawawezi kulala na njaa
Children will not go without food.
kwa sababu anafanya kazi kwa mikono yake,
Because she works with her hands.
anayo hela.
She has money.
Kwa hiyo ikitokea kuna shida nyumbani, yule mwanamke anafix.
So if it happens there is a problem at home, that woman fixes.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa mwanamke mwingine, ndio maana nawaambia kanisa hili to increase our value.
But for other women, that's why I'm telling this church to increase our value.
Tuongeze thamani yetu. Unapokuwa kwenye ndoa, hakikisha unafanya kazi kwa bidii.
When you're in marriage, make sure you work hard.
Hakikisha unafanya kazi kwa bidii.
Make sure you work so hard.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Haleluya kanisa.
Hallelujah, church.
Anasema tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula.
She gets up while it's dark. She provides food for her family.
Mwanamke wa thamani,
A woman of noble character.
hatulali mpaka saa 2.
We don't sleep until it's 8.
Tunawaacha wababa wanalala, tunaamka mapema.
We let the men sleep. We wake up very early.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Tunaamka kabla usingizi haujaisha.
We wake up early before even his sleep is over.
Tunaingia kwenye mapambano. We are a watcher.
We go and fight.
Wanawake wa thamani, we are a watcher.
Women of value, we are
Ni Bwana Yesu asifiwe. Nani ananielewa? Wanawake wa thamani sisi ni watazamaji. Yaani ni waangaliaji.
lookers.
Bwana Yesu asifiwe.
We are lookers.
Ni vitu gani vinaendelea kwenye familia zetu?
We look around what's going on in our family, we women of value.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo ndio maana nakwambia increase your value.
That's why I'm telling you to increase your value.
Increase your value.
Increase your value.
Ukiamka asubuhi angalia kuna kitu gani kiko nyumbani kwako.
When you wake up in the morning, you look what you have in your house,
Kitu gani kimetokea kitu gani kimetokea nyumbani kwako?
or what has happened in your house, or how is your family doing?
Familia yako inaendeleaje? Watoto wanaendeleaje?
How are children are doing?
Baba anaendeleaje?
How is daddy doing?
Anza kuandaa vitu vya nyumbani.
Start preparing things in the house.
Sio unalala mpaka baba anaamka alafu ndo yeye anakuja kuandaa breakfast.
Don't sleep until daddy wakes up then.
Bwana Yesu asifiwe. Baba ndo anaamka anakuja kuandaa breakfast ya watoto.
Praise the Lord. Then daddy wakes up to prepare breakfast for the children.
Huyu sio mwanamke wa thamani.
That's not a woman of value.
Utamkuta huyo mwanaume anaenda kutafuta mwanamke wa thamani.
You find that man will go and look for another woman.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Wewe usifikiri hiyo ndoa umeizoea.
Don't think you're just so familiar, used to your marriage, or you're used to your husband.
Usifikiri huyo mwanaume umeshamzoea. Bado hujamzoea.
You are not used to him.
Huyo mwanaume Bwana bado anaangalia thamani.
That man is still looking for the value in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Mtu mmoja mpigie Yesu makofi.
Let someone clap for the Lord Jesus.
Kwa hiyo ongeza thamani yako kama mwanamke,
So add your value as a woman,
sawa sawa na neno la Mungu linavyotuambia.
just as the word of God tells us.
Anasema huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake.
It says, it looks on the farm and then she buys it with the money of her own work.
You can imagine huyo mwanamke anatakiwa awe na kipato.
You can imagine every woman, you should have some money.
Huyo mwanamke anatakiwa awe na fedha.
She must have money.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini?
Praise the Lord.
Anasema analiangalia shamba analinunua kwa mapato yake.
She looks for a farm and then she buys it with her money.
You are supposed to have money.
You're supposed to have money.
Unatakiwa uwe na hela wewe mwanamke wa thamani.
You're supposed to have money, you woman of value.
Usiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe wanawake.
Praise the Lord, women.
Wanawake, Bwana Yesu asifiwe.
Women, praise the Lord.
Ninajiambia na mimi mwanawake, Bwana Yesu asifiwe.
I'm telling myself as well, praise the Lord.
Tunatakiwa tuwe na hela.
We are supposed to have money.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Na nyinyi wa baba msituzuie kufanya kazi.
And you fathers, don't hinder us to work.
Haleluya. Msituzuie, tupe uhuru.
Don't hinder us from walking. Give us freedom.
Tuachilie tufanye kazi.
Give us freedom to walk.
Tuachilie tuonyeshe ile nguvu Mungu ameweka ndani yetu.
Give us so that we can show the power God has put in us.
Tupe nafasi tuonyeshe ile nguvu.
Give us space to show the power God has put in us.
Tupe nafasi ile tuonyeshe ile thamani ambayo Mungu ameweka ndani yetu.
Give us space so that we can show the value God has put in us.
Harabash. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mkituficha nyumbani
If you hide us at home,
hamtaona ile thamani ambayo Mungu ameweka ndani yetu.
you won't see the value that God has put in us.
Lakini mkituachia tukafanya kazi, tutawasaidia kwenye nafasi zenu.
But if you lose us to work, we'll help you in your positions.
Tutaficha yale ambayo yanaonekana mbele za watu ni mabaya kwenye maisha yenu.
We'll hide what is in before people that is bad in your lives.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
We will cover you.
Tutawafunika.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tutawafunika. Kwa nini?
We'll cover you. Why?
Kuna nafasi ambayo tunatakiwa kuifanyia kazi.
There is a position that we have to work for.
Kuna ile nguvu inatakiwa ichipuke ndani yetu.
There is that power which needs to come out.
Ile nguvu inatakiwa itokee ndani yetu.
That power needs to come out.
Tunatakiwa kuonyesha matokeo.
We are supposed to show results.
I don't know kama kuna mama mmoja ananielewa. Bwana Yesu asifiwe.
I don't know if there is one woman who understands me.
Hallelujah. Mimi nakwambia, if you give a woman chance,
I'm telling you. Ikiwa utampa mwanamke nafasi,
ukimpa mwanamke nafasi, hiyo familia haiwezi kuwa ya kawaida.
the family will not be ordinary.
Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mwanamke ukipewa nafasi, ichangamkie vizuri sana.
Praise the Lord. And women, when you're given a chance, make sure you work hard at it.
Kama ni barafu weka. Kama ni barafu weka.
If it's ice, add.
Kama ni kwenda kuuza vijora, nenda kachukue Kariakoo.
If it is go to buy vijora, go to Kariakoo and buy them.
Nenda kabai Kariakoo uuze.
Go and buy them and sell them.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ni chochote, kama ni sendo, kama sendo, kama sendo, nenda kanunue, nenda kauze.
Praise the Lord. Whatever it is, if sandals, go buy and sell them.
Changamka, onyesha thamani yako.
Show your worth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Siku hizi wanasema, what are you bringing on the table?
Sasa hivi wanasema unaleta nini mezani?
Unaleta nini mezani?
What are you bringing on the table?
Show us what are you bringing on the table.
Tuonyeshe unaleta nini kwenye meza.
Sasa na sisi tunawaambia tunaomba nafasi.
Now we are saying, we are telling you, we give us a chance as well.
Give us chance. Hallelujah.
Tupe nafasi na sisi.
Tupe nafasi ili tuonyeshe ile thamani ambayo Mungu ameweka ndani yetu.
So we can show the value that God has put in us.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise the Lord.
Hallelujah. Wa baba, hallelujah.
Fathers, hallelujah.
Amen.
Amen.
Anasema taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia.
A lamp does not go off at night.
Huwakunjulia masikini mikono yake,
She opens her arms to the poor
naam huwaonyesha wahitaji mikono yake.
and extends her hands to the needy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Huyu mama anatakiwa asaidie watu.
This woman is supposed to help people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Akikaa pale nyumbani tu hawezi kusaidia watu.
If she just stays at home, she won't help people.
Anatakiwa asaidie watu.
She needs to help people.
Ile thamani ikianza kuchipua ndani, anakuwa kama chemchemi ya maji.
So when that value of us starts growing, she becomes like a river of water.
Anakuwa kama nini? What is this? Fountain wanasema ina, yes.
Fountain. Yes, like a fountain of water.
Yeah, ambayo inatoa maji nje.
Yes, it's like water is gushing out.
Yaani ambao watu wanafanyaje? Watu wanachota. Huyu anachota, huyu anachota, huyu anachota, huyu anachota, huyu anachota, huyu anachota.
The people goes and take water. This one takes and that one takes and this one takes.
Anakuwa baraka kwa wengi.
She becomes a blessing to many.
Anakuwa baraka kwenye kanisa, anakuwa baraka kwenye taifa, anakuwa baraka kwenye familia, kila mahali anakuwa baraka.
In the church, she becomes a blessing. In the nation, in the family, everywhere she's a blessing.
Hallelujah.
Hallelujah.
So nyie mabinti ambao hamjaolewa,
So you single ladies,
changamka kwenye maisha yako, usikae chini.
be sharp, don't sit down.
Nenda na muda, nenda na muda.
Move with time.
Angalia muda sahihi, muda hautusubiri.
Look at the time, because time does not wait for anyone.
Changamka, haleluya, kabla huyu hajakukuta.
Be very sharp.
Kuna wakati nilikuwa nasema
There was a time I used to say,
I wish ningekuwa na miaka 18, haleluya.
I wish I was 18 years old.
Kwa nini nasema hivyo?
Why am I saying that?
Yaani huyo ambaye angekuja kunipata kwa majira hayo, angenipata nikiwa na mambo yangu nimeshayatengeneza mengi.
So the one that would have gotten me at that time, he would have gotten me while I've already done so many things, my own things.
Sasa wewe una miaka kadhaa saizi hujaingia humo.
Now you have some years and you have not.
Kabla hujaingia humo, anza kutengeneza maisha yako.
Before you enter, start fixing your life.
Anza kutengeneza thamani yako.
Start fixing your worth.
Ukifika kule ndani,
So when you enter into marriage,
unaongea naye anaongea. Bwana Yesu asifiwe.
I'm speaking and she's speaking.
Uongei kwa kubishana.
You don't argue. When you are talking to your husband, you don't argue.
Baba, nimeleta hiki.
Daddy, I've brought this.
Mke wangu na mimi nimeleta hiki.
My wife, me, I brought this.
Ndio tunachoongea.
That's what we are talking about.
Hatuongei haya, tunaongea baba, leo nimetoka nimefanya 1 2 3, I bring this.
Oh, that's how we talk. You say, Daddy, I went, I did 1, 2, 3, I brought this.
Mke wangu na mimi unajua kuna ile biashara nilikuwa nafanya, nimeleta hiki.
Oh, my wife, me too. There was that business, I brought this.
When we combine together, tunaanza kufanya mananili mahesabu.
Kwa hiyo mkichanganya wote wawili, you start doing calculations.
Hiki kiende hapa baba, hiki kiende hapa, hiki kifanyiwe hiki, hiki kiende benki kwa ajili ya akiba.
This one should go there, that should go there, Daddy. This one should go back to the bank for reserve.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa kama hujaongeza hiyo thamani, ukifika huko ndani, baba sina kijora.
So if you have not added your worth, you go, Daddy, I don't have.
Mke wangu hii hapa, nenda kanunue.
Yes, my wife, this is.
Baba sina. Unajua kile kijora kinatakiwa ndala.
Dad, you know I need kijora.
Kile kijora kinatakiwa ndala za kuvalia.
That kijora needs sandals.
Hii hapa mke wangu.
Here it is, my wife.
Baba unajua Jumapili kuna 1 2 3.
Dad, you know Sunday, there is 1, 2, 3.
Anakupa.
He gives you.
Unakuja tena.
You come again.
Baba,
Daddy,
kuna semina moja nimeambiwa niende.
there is a seminar I have to go.
Naomba tu nisaidie shilingi 60,000 kwa ajili ya kununua 1 2 3.
Please, can I have 60,000 to buy 1, 2, 3?
Hiyo ni mara ngapi?
That is how many times?
Hiyo ni mara ngapi?
Like 4 times, I think, Mommy.
Anaweza akakupa asiongee.
It can give and not talk.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa ukiona dalili za namna hiyo,
So when you see such signs,
ukiona dalili za namna hiyo, sio kwamba amekuchoka.
when you see such signs, it's not that he's tired of you.
Increase your value.
It just increases your value.
Anaweza amekupa ile hela, ipeleke kwenye kitu kingine, usipeleke kwenye mavazi.
He could have given you that money. Take it to and do something else. Don't take it to and buy clothes.
Tafuta biashara ya kufanya, tafuta kitu cha kufanya na ile hela.
Find business to do. Find something to do with that money.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kuna wengine mmepata neema,
There are some of you who get money.
waume zenu wanawapa hela, waume zenu wanawapa hela.
Your husband gives you money.
Kuna UTT, kwa nini usiende kuweka benki?
Why don't you go and put it in an account, in your account,
Kwa nini usiende kuweka UTT huko benki kazalisha?
so that it can increase in value?
Kama huwezi kufanya kazi, nenda kaiweke benki.
If you cannot do business, just put it in the bank so you can get the interest.
Acha kuchezea.
You just play with the money.
Kuna wengine ndugu zenu wanawapa hela nyingi sana.
There are some of you, your relatives gives you so much money.
Hizi lipstick hizi sijui nini nini, hakitakusaidia.
These lipsticks and things, they won't help you.
Kuna wakati mume wako ataishiwa.
There are times your husband will be broke.
Kuna wakati huyo mwanaume hatakuwa na kitu cha kufanya.
There are times you won't have a job to do.
Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, muhifadhi mume wako.
So what you're supposed to do, cover your husband.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke wa thamani anajua kumfunika mume wake.
Pray the Lord. A woman of value knows how to cover his husband.
Hata kama mume wake hana kazi, anamfunika yule mwanaume.
Even when the husband does not have a job, he covers that man.
Akitoka kwenye lile geti, yule mwanaume anaonekana na kazi.
So when he goes out of the gate, he looks like a man.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Knows how to cover your husband.
Jua jinsi ya kumfunika mume wako.
Mwanamke wa thamani anajua kumcover mume wake.
A woman of value knows how to cover his husband.
Anajua kufunika madhaifu ya mume wake.
She knows how to cover the husband's weaknesses.
Hawezi kuweka madhaifu ya mume wake hadharani.
She cannot put them out in the open, his weaknesses.
Wewe uliye binti, weka hiki kwenye akili yako.
Put it in your mind.
Weka kwenye akili yako.
Put it in your understanding.
Hallelujah.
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 Knows how to cover your husband.
Jua jinsi ya kumfunika mmeo
Ili ku increase your value.
kusudi uongeze thamani yako.
Hiyo ni moja ambayo itaongeza thamani yako kwenye ndoa yako.
That will add value to your marriage.
Kwa sababu yule mwanaume akasema, mwanaume atasema, kwa haya mambo ninayoyafanya,
Because the husband will say, these things that you're doing, when I think of them,
nikifikiria hakuna mahali popote ninayoyasikia.
there is nowhere else where I even hear.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mwanaume atasema, let's go my wife. Twende mke wangu,
Let us go, my wife, I love you so much.
Anatokea kwa ujasiri kama simba.
He will come courageously like a lion.
Wewe ukisha pachua pachua mwanaume wako huko kasema
You, after putting your husband apart huko outside,
akitoka
when he goes out,
atatoka. You will kill your husband.
You go out,
You will kill your husband.
Utamuua mmeo.
Kwa sababu atatoka na maumivu.
Because he will come out with pain.
Akitoka hapa anasikia hiki.
When he comes here, he hears this.
Akitoka hapa anasikia hiki.
He go there, he hears this.
Hata kama ni kweli atasikia hiki, atasikia this.
Even if it's true.
Knows how to cover your husband.
Jua jinsi ya kumfunika mmeo.
Nyie ambao hamjaolewa, knows how to cover your husband.
For you who are not married, jua jinsi ya kumfunika mmeo.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah wa mama.
Hallelujah, mothers.
Hiyo ni moja wapo ya thamani yako.
That is one of your value.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tumshangilie Bwana Yesu.
Praise the Lord Jesus.
Mwanamke wa thamani ni mwanamke anayemcha Mungu.
A woman of value, the one who worships God.
Tukimwangalia Esther,
When you look at Esther,
japokuwa yule Vashti alichezea nafasi yake,
even though Vashti played with her position,
lakini akaja mwanamke mcha Mungu.
but she came a woman who worshipped God,
Bwana Yesu asifiwe. Anayemtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
who sought God.
Kwa hiyo Mungu akampa ile nafasi.
So God gave her the chance.
Kwa sababu umechezea nafasi, Mungu akampa mwanamke mwingine.
Because you played with the position, God gave it to another woman.
Mungu akampa mwanamke mwingine mwenye thamani.
God gave it to another woman who was of value, who knew her value.
Mwanamke aliyejua thamani yake, akampa hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
She gave it to that position to her.
Kwa hiyo that's why I'm telling you, increase your value.
Ndio maana nawaambia ongeza thamani yako
Ongeza thamani yako kwa kumtafuta Mungu usiku na mchana.
by seeking God day and night.
Chochote kinachotokea kwenye familia yako, mtafute Mungu.
Whatever happens in your family, seek God.
Usitafute majibu kwa wanadamu.
Don't seek answers from men.
Tafuta majibu kwa Mungu.
Seek them from God.
Mungu atakusaidia.
God will help you.
Kwenye chochote kinachotokea Mungu atakusaidia.
In everything that happens, God will help you.
Na utauona ushindi wa Mungu.
And you will see the victory of God.
Ndio hiyo thamani yako utakuwa unainyanyua kila inapoitwa leo.
And you will see him every day that is called today.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata kama wanadamu hawakupi nafasi na thamani, lakini Mungu, Mungu atainua thamani yako kupitia kumcha Mungu.
Even if men are not giving you a chance, but God, God will lift up your value. Through worshiping God, your value will be seen.
Thamani yako itaonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Church, praise the Lord.
Kwa hiyo we are supposed to increase our value every day.
Kwa hiyo lazima tuongeze thamani yetu kila siku.
Hata Hana, Bwana Yesu asifiwe.
Even Hannah,
Hana alivyoona tatizo limetokea kwenye ndoa yake,
when she saw that she had a problem in her marriage,
ujue mwanamke mwenye thamani anafanya vitu ambavyo ni tofauti na wanawake wengine, na ni tofauti na mwanamke mwingine akija kufanya.
you don't know that a woman of value does things differently from others.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Hana alipambana. Bwana Yesu asifiwe.
So Hannah fought.
Alimtafuta Mungu kwa bidii ili Mungu aitokeze ile thamani yake.
She sought God diligently so God could show her value.
Wewe unapoingia kwenye ndoa, moja ya thamani yako ni tuone fruitful.
You, when we enter marriage, the first thing we should see is fruitfulness.
Hallelujah. Yaani ni kuona matokeo. Tunaona watoto, tunaona hiki kinatokea, hiki kinatokea.
Is to see results. We see children. We see this thing happening. We see this thing happening.
Bwana asifiwe. Ni kwa sababu gani?
Praise the Lord Jesus.
Ni kwa sababu ya ile thamani yako.
Why? It's because of your value.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah kanisa.
Hallelujah, church.
Mwanamke wa thamani ni mwanamke mtii.
A woman of value, she is obedient.
Tusome Petro sura ya kwanza.
Let's read First Peter.
Petro wa kwanza. Petro wa kwanza sura ya 3
First Peter 3,
mstari wa kwanza
verse 1
mpaka wa 6.
Up to 6.
Mmoja nisomee. Neno la Mungu linasema, kadhalika nyinyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa
Wives,
wako walioamini neno wavutwe kwa mwenendo wake wa wake zao pasipo lile neno.
be submissive to your husband that
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ukisoma mstari wa pili anasema wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Haleluya.
When they see the purity and reverence of your lives.
Huo mstari wa kwanza unatuonyesha kwamba mwanamke mtii anatakiwa, mwanamke wa thamani anatakiwa kuwa mtii, amtii mume wake,
The first verse shows us obedient wife, submissive. A woman is supposed to be submissive to your husband so that the word of God will not be insulted.
ili neno la Mungu lisitukanwe. Neno la Mungu linatukanwa pale tunapoona mwanamke anashindwa kumtii mume wake.
The word of God is insulted when we see women are not able to be submissive to their husbands.
Familia inatukanwa kwa sababu mwanamke anashindwa kumtii mume wake.
Families are insulted because the women are not able to be submissive.
Lakini unapokubali kumtii mume wako, unasababisha neno la Mungu kuwa na thamani.
But when you're submissive to your husband, you cause the word of God to have value.
Unasababisha watu wengine wamjue Mungu.
You cause others to know God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Watu wengine watasema kama huyu ameokoka, anashindwa kumtii Mungu wake, mimi ninawezaje kuokoka?
Other people will say, if this one is born again, she cannot even be obedient to his God. How can I be saved?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo tunatakiwa kuwa mfano kwa watu wengi.
So we're supposed to be examples to many.
Haleluya.
Hallelujah.
Mstari wa 3 anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi.
Your beauty should not come from outward adornment. It's braided hair
Bwana Yesu asifiwe.
and wearing of gold jewelry or fine clothes.
Sisi kama wanawake,
We as women,
neno la Mungu linatuambia kujipamba kwetu
the word of God tells us, our putting on the beauty things, adornments,
kusiwe ni kwa huku nje, kuwe ni humu ndani.
it should not be from outside. It should be from the inside.
Humu ndani kujae neno la Mungu kila inapoitwa leo.
Let inside be filled with the word of God every day.
Huku ndani kukitengenezwa, huku nje kutakaa tu vizuri.
That is called today. When you fix inside, then outside will look good.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Neno la Mungu halitukatazi kujipamba, lakini zaidi tunatakiwa kujipamba humu ndani.
The word of God does not say we should not put on makeup, but we are supposed to put on makeup from the inside.
Ukitengeneza humu ndani, familia inaanza kutengenezeka, nyumba inaanza kujengeka, jamii inaanza kujengeka, kila mahali patakuwa panajengeka, kwa sababu umeanza kupamba humu ndani.
When you fix inside, the family is starting to be fixed. Then the house starts being built. The society becomes built. Everywhere will be built. Because already you've adorned inside.
Haleluya.
Hallelujah.
Mstari wa 4 anasema bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Instead, it should be that of your inner self, the unfading beauty of a gentle and quiet spirit, which is of great worth in God's sight.
Kama nilivyosema, tunatakiwa kujipamba humu ndani.
As I said, we are supposed to adorn ourselves from the inside,
Kule mtu ambako haoni kwa macho haya ya nyama,
where no one can see with the eyes of the flesh.
Mungu mwenyewe ndo anaona humu ndani.
Only God sees inside.
Kwa hiyo tunatakiwa kuongeza mapambo humo ndani.
So we are supposed to add more ornaments inside or adornments.
Mapambo yenyewe ambayo tunaongeza humu ndani
And the adornments that we are putting inside is the word of God.
ni neno la Mungu, sifa, kumwabudu Mungu.
A praise. Worshiping God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuwa na utulivu.
To become.
Hivyo vitu vitakuletea utulivu.
Those things will bring you calmness.
Haleluya.
Hallelujah.
Vitaleta utulivu. Anasema kutakuwepo na utulivu.
They will bring you calmness.
Haleluya.
A spirit of gentleness.
Amen. Anasema kujitia dhahabu na hapana. Hiyo sura ya mstari wa 4 anasema ya upole iliyo na thamani kuu mbele za Mungu.
A gentle and quiet spirit, which is of great worth in God's sight.
Kuna wanawake wengine kwenye ndoa hawana utulivu.
There are other women in marriages. They are not calm.
Lakini huo utulivu hauwezi ukautengeneza wewe mwenyewe.
But their calmness, you cannot make it yourself.
Huo utulivu unakuja pale ambapo umo ndani kumeshajengeka.
That calmness comes when inside is built already by the word of God.
Umo ndani kumeshajengeka na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama umo ndani kumeshajengeka, utulivu utatokea tu.
Praise the Lord Jesus. So if inside is built already, quietness will appear.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hautokuwa unaongea bila mipaka.
You won't be just talking without boundaries.
Hautokuwa unashindana na mume wako.
You won't be competing with your husband.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakuwa unazungumza kwa hekima.
You'll be talking in wisdom
Kwa sababu mwanamke pia wa thamani ni mwanamke mwenye hekima.
because a woman of value as well. She's a woman of wisdom.
Na neno la Mungu linatuambia mwanamke mwenye hekima anaijenga nyumba yake.
And the word of God is saying that the woman of wisdom, she builds a house.
Haleluya. Kwa hiyo kama wewe mwanamke mwenye hekima, neno la Mungu linatuambia wewe unaijenga nyumba yako.
Hallelujah. So if you are a woman of wisdom, the word of God tells us you build your house.
Hauibomoi nyumba yako.
You don't destroy it.
Mojawapo ya kubomoa nyumba yako ni mojawapo ya kubomoa nyumba yako
And another thing of you destroying your house
ni kule kushindana na mume wako anachoka.
is you competing with your husband, he gets tired.
Ni kule kupiga makelele mume wako anachoka.
Is you to make noise, your husband gets tired.
Mume wako anatamani apate mahali pa kwenda kupumzika.
Your husband wishes to go somewhere else to relax.
Tunatakiwa, we have to win our husband. Hallelujah.
Lazima tuwa win na waume zetu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. You have to win your husband without fighting.
Inabidi umwin mume wako bila kupigana.
Without fighting with anything.
Bila kupigana na kitu chochote.
Chochote anachokifanya without fighting.
Whatever he does, no fighting.
Bwana Yesu asifiwe.
Msipigane, hakuna kupigana.
Hayo yote yanatokea pale ambapo wewe umeshamjua Mungu.
All those appears where after you have known God.
Lile neno la Mungu likikaa ndani yako linakupa calmness.
When the word of God stays in you, it gives you calmness.
Hallelujah.
Utulivu.
Linakupa utulivu lile neno la Mungu. Likiwa ndani yako linakupa utulivu.
When it's inside of you, it gives you calmness.
Hata akija hasira zimekaa pale, anakukuta wewe uko katika hali ya utulivu.
Even when he comes and he's so angry, you're just calm.
Akianza kuongea wewe uko kimya.
When he starts talking, you're just quiet.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa sababu wao wanakutana na mambo mengi.
Because they meet with so many things.
Sasa wakati anakuja nyumbani, anatamani, yani hatamani kushindana tena.
So when he comes back home, he does not want to compete anymore.
Hata kama amekuja na hasira,
Even if he came back home angry, inabidi wewe uwe mnyenyekevu, uwe na ukimya.
you have to be calm. Na utulivu. Amen. Kolosai sura ya 3.
Colossians 3.
Sura ya 3 mstari ule wa 18.
Colossians 3:18.
Nisome. Neno la Mungu linasema, ninyi wake watiini waume zenu kama impendezavyo Bwana.
Wives, submit to your husbands as is fitting in the Lord.
Kuna mtu mmoja alikuwa anafundisha,
Someone was teaching.
anasema kuna mtu alikuwa anamtii mume wake.
He was saying there was someone who was obedient to her husband.
Sio mtu, ni Sara.
Not a person. It is Sarah.
Alikuwa anamtii mume wake.
She was obedient to her husband.
Mpaka anamuita Bwana.
She even called him Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi wanawake tunatakiwa kuwatii hao wanaume.
Praise the Lord. So we women, we are supposed to be obedient to the husbands.
Whether hata kama inakupendeza
Even if it pleases you or it does not please you, be obedient.
au haikupendezi, mtii. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Utaenda kuona matokeo huko mbele.
You go and see results ahead.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu amesema mwanaume ni kichwa cha familia.
God said that the man is the head of the family.
You don't have to fight. Huwezi kushindana na kichwa.
You cannot fight with the head.
Mwache mume wako awe kiongozi.
Let your husband be the leader.
Mwache mume wako awe kiongozi kwenye ile nyumba.
Let your husband be the leader in your house.
Wewe usijiweke kuwa kiongozi.
Don't put yourself as the leader.
Wewe ni msaidizi, Mungu amekuleta kwenye ile familia.
You're the helper that God has brought to that family.
Hallelujah.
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 Kwa hiyo mwanaume anachukia sana na anakasirika sana
So a man hates it so much and he does not like it a lot.
pale ambapo mwanamke anapoonekana ni yeye ndio yuko the top.
There, when a woman becomes the top,
Unamfanya mwanaume kuwa inferior.
you cause your husband to become inferior.
Anajisikia inferior, dhaifu, Anajisikia dhaifu.
He feels inferior.
Lakini ukamwacha mwanaume akaongoza,
If you leave your husband to lead,
utamuona mwenyewe anachanua. Bwana Yesu asifiwe.
you'll see him just growing.
Utamuona mwenyewe anakuwa na sauti. Ukiona hata anakuambia, anakugombeza, nimesema fanya hiki.
You see him himself having a voice. He'll be saying, you see, I tell you, do this.
Muache, ni nafasi yake.
Let him, because it's his place.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Muache, ni nafasi yake.
Let him, it is his place.
Hata akija akafika kwenye ile nyumba akaongea vile,
Even if he comes and talk anyhow,
calm down.
wewe uwe chini tu.
Yuko kwenye position yake.
He's in his position.
Baadaye mkiwa pamoja atakwambia nilikuwa nimeongea hivi kwa sababu ya 1, 2, 3.
Later on when you're together, he will tell you, I spoke like that because of 1, 2, 3.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Mimi kuna wakati
Myself, there was a time
nilikuwa sijaanza kumuelewa mume wangu.
I did not understand my husband yet.
Jamani, kuishi na mpakwa mafuta wa Mungu
I'm telling you, to live with the anointed man of God
ambaye ana kitu kinaitwa apostolic, alafu ukajumlisha hapo unabii, hiyo nyumba utaikimbia.
who has a gift of apostolic and then prophecy as well. That house you run away from.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa kuna wakati nilikuwa simuelewi.
So there was a time I did not understand him.
Sasa kuna wakati Mungu anaamsha ile apostolic inawaka moto namna hii.
And then there is a time God will raise up the apostolic and it's hot.
Sasa kama wewe huna hekima, you will fight.
Now if you are not wise, mtapigana.
Yani utapambana, yani kwa vishindo.
You fight, you fight.
Yani kwa maneno kabisa utapambana naye.
You know by words, you fight by words, you fight with words.
Lakini ukishaelewa, Mungu akikupa hekima ya kuelewa, utajua huyu sasa hivi yuko kwenye wakati gani.
But when you understand, when God gives you the wisdom to understand, you know which mood my husband is now right now.
Utajua sasa hivi natakiwa niweje.
You know how I'm supposed to be now.
Kuna wakati ukishamuona hiyo apostolic imepamba moto, wewe chukua tu virago vyako taratibu taratibu,
There are times when you see the apostolic is high, has risen. You just take your things slowly.
mwache.
You leave him.
Maana akishaanza hapo
Because when he starts there,
utaanza kusikia huko ndani raba baba riba,
you start hearing inside, da, da, da.
anaanza kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe.
You'll start speaking in tongues.
Sasa wewe ukiwa umeshashindana na kile kitu
So you, after you fight that, you're destroying.
unaharibu. Kwa sababu unaweza ukakuta mwenzako ndo ametoka kujiandaa kwa ajili ya ibada ya kesho.
You find someone, your partner is come from preparation for next day service.
Sasa amekuja ule moto umewaka namna hii.
It's there and it's hot and the fire is there.
Usipojua kuuzima ule moto, wewe kama mwanamke utasababisha kanisa lisipokee kile kitu ambacho Mungu amekusudia.
If you won't know how to put off the fire, you as a woman, you call the church not to receive what God has intended for him to receive.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Kwa hiyo unajiondoa tu taratibu, unajipa hekima ya Bwana.
So you just remove yourself slowly. You give yourself the wisdom of God,
Yawe yanaumiza, yawe hayaumizi.
whether it's painful or not.
Naambia Bwana nipe hekima hapa.
You say, Lord, give me wisdom here.
Taratibu.
Slowly.
Kwa sababu kuna wakati amejiandaa kwenye ibada,
Because there are times he has prepared himself for service.
adui bado anapambana, na adui anakuja kwako.
The enemy is still fighting. And the enemy will come to you.
Adui anakuja kwako we mke, kuja yani ili akupambanishe naye.
The enemy will come to you, wife. So that you can just fight with him.
Sasa kama huna hekima ya Mungu kajua hiki ni adui, unapambana.
Now, if you don't have the wisdom of God to know this is the enemy, you fight.
Na ukishaingia kwenye mapambano, kanisa limeluzi,
After entering to fight, the church has lost.
kanisa limepoteza.
The church has lost.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Pray the Lord Jesus, church.
Amen.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu.
So I'm thanking God.
As the days goes,
Siku zinavyozidi kwenda.
ninaelewa.
I understand.
Ninaelewa.
I understand.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Ninaelewa.
I understand.
Haikuwa rahisi.
It was not easy.
Haikuwa rahisi.
It was not easy.
Kabla hajaitwa ilikuwa ni rahisi.
Before it was called, it was easy.
Kwa sababu wakati wote unaweza ukakaa naye, mkataniana, hapa na pale.
Because the time you could sit and you could make jokes here and there.
Alivyoitwa
When it was called, after the call, things changes.
mambo yanabadilika. Haleluya.
Hallelujah.
Mambo yanabadilika.
Things changes.
Kuna wakati mnaweza mkawa mmekaa mnapiga story, vitu vikageuka.
There's a time you can be making stories and then things will just change.
Vitu vikageuka. Bwana Yesu asifiwe.
Things will just change.
Sasa vikianza kugeuka, sasa mbona sijui nini?
Now when they start changing, and then you start saying, you, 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 you.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya kanisa.
Hallelujah, church.
Kwa hiyo mimi nakuelekeza kwenye huyo mume wako umjue ni mtu wa namna gani.
So me too, I'm instructing you so you can know your husband, what type of a person he is.
Kama Mungu amekupa mume mtumishi, anza kujua huyu amebeba mafuta gani na natakiwa niishije.
If God has given you a husband who is a servant of God, you have to know what kind of anointing is carrying and how am I supposed to live with him.
Kama Mungu amekupa mume mfanyabiashara, anza kujua huyu mume wangu
If God has given you a businessman, start knowing that this husband of mine,
ana mafuta ya biashara, mimi natakiwa nimsaidie kwenye eneo gani.
he has anointing for business. Me will know which area I should help him in.
Mwingine mume wako ni mfanyakazi,
Maybe your husband is just a worker.
Mungu ameweka mafuta ya ufanyakazi mahali pale.
God has put anointing of working upon him, his head.
Anza kujua unatakiwa uishije.
Start knowing how to know how to live with him.
Wengine waume zenu watakuwa ni mawaziri na wabunge.
Some of you, your husbands will be ministers, MPs.
Prepare yourself. Jiandae mwenyewe, jiandae.
Jitayarishe. Prepare yourself.
Kama mume wako atakuja kuwa ni rais, jua kutembea na yale mafuta ya urais, jua kutembea na yale mafuta ya uwaziri, jua kutembea na yale mafuta ya ubunge.
If your husband will be the president, and you have to know how to work with the anointing of the president and the ministry of the anointing of ministry or the MP's anointing, you have to know how to work with it.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Church, pray the Lord.
Haleluya. Najua kuna watu wananielewa. Amen.
I know there are people who understand me.
Amen.
Amen.
Mpigie Yesu makofi basi.
Clap to the Lord Jesus.
Haleluya. Mithali 31 mstari wa 27.
Proverbs 31:27.
Nasoma Mithali 31 mstari wa 27, anasema huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu.
She watches over the affairs of her household and does not eat the bread of idleness.
Mwanamke wa thamani
A woman of value.
anaangalia watu wa nyumbani mwake.
She watches over the affairs of her household.
Mwanamke wa thamani,
The woman of value.
narudia tena, kwa kadri anavyozidi kuitengeneza thamani yake,
I repeat again. According the more she builds up her worth,
anawasaidia na vijana.
she helps even the youth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anasaidia kuwapa vijana maarifa.
She helps to give youth wisdom.
Neno la Mungu linasema ili mwili wa Kristo usitukanwe,
The word of God says, so that the body of Christ should not be insulted.
tunatakiwa kuwapata wanawake ambao
We're supposed to get women who
watawafundisha vijana wa kike
will teach young ladies
na vijana wa kiume pia the same.
and young men as well. The same thing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo unapoona wewe ni mama au unapoona kama mimi ninaposimama mahali hapa, ninatakiwa nijue kuna kitu natakiwa niwatengenezee.
So when you see that you are a woman, or as you see me standing right here, I'm supposed to know there is something that I'm supposed to do for you.
Ninatakiwa niwatengeneze muwe wa mama wazuri wa baadaye.
I'm supposed to fix you to be good mothers for later.
Natakiwa nisiwaambie ndoa ina maumivu.
I'm not supposed to tell you that marriage has pain.
Natakiwa niwaambie ndoa unatakiwa uwe na thamani hii na hii ili ndoa yako isiwe ya maumivu.
I'm supposed to tell you that marriage has, you have to have this value.
Unatakiwa uwe na maarifa ili usipite kwenye maumivu.
You are supposed to have knowledge so you won't pass through pain.
Maana neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Because the word of God says, my people are destroyed for lack of knowledge.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wale wanaonielewa wanipungie mikono namna hii.
Those who understand me, just wave your hand.
Kwa hiyo neno la Mungu linasema kwamba wewe kama mwanamke, kama Mungu amekupa nafasi ya kukaa kwenye ndoa, tengeneza thamani yako, uwasaidie wale vijana
So the word of God says, you as a woman, if God has given you a position in a marriage, add your value. Help those young people
walioko nyuma yako.
who are behind you.
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo ndivyo mwanamke wa thamani anavyotakiwa kuwa.
That's how a woman of value is supposed to be.
Mwanamke wa thamani hali chakula cha uvivu, sio mtu mvivu.
A woman of value. She does not eat the bread of idleness. She's not a lazy person.
Unaweza ukakuta mwanamke amekaa kuanzia asubuhi mpaka jioni.
You can find a woman, she's been sitting from morning to evening.
Hajadeki, hajaosha vyombo, hajatandika kitanda, hajafanya moja mbili tatu.
She has not even cleaned her house. She has not done the dishes. She has not even made the bed.
Yule mwanaume akija, ni yani anaanza kugomba na gomba.
And when the man comes, he starts talking and talking.
Alafu yeye ananyanyua simu kwa mama yake.
And then she'll just pick up the phone to call her mother.
Mama, huyu mwanaume simuelewi.
Mommy, this man, I don't understand him.
Kila siku ni magomvi ndani ya nyumba hii.
Every day is arguments in the house.
Sio magomvi, hujakaa kwenye ile nafasi.
It's not arguments. You have not
Tumefundishwa kwa habari ya nafasi.
been sitting in your position well.
Tumefundishwa kwa habari ya nafasi.
We've been told about the position.
Kwenye hiyo nafasi mambo unayotakiwa kuyafanya ndo hayo.
In that position, things you're supposed to do, it's those things.
Hallelujah.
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 You should work hard.
Lazima ufanye kazi kwa sana, kwa nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Church, praise the Lord.
Mume wako akiiona hiyo thamani, hawezi kukuacha, hawezi kukunyanyasa.
When your husband sees that value, he cannot leave you. He cannot abuse you.
Kama wewe umeingia kwenye maisha ya huyo mwanaume,
If you have entered the life of that man, and then things started happening, that man cannot leave you.
vitu vikaanza kutokea, huyo mwanaume hawezi kukuacha. Lakini wewe ukaingia kwenye maisha ya huyo mwanaume, alafu maisha yake yakawa miserable.
But if you enter the life of that man, into the life of that man, and then his life becomes miserable and mbaya.
Kwa kweli kuna wakati kuna mtu mmoja nilimsikia akiwa anasema,
I had someone saying at a certain time,
natamani angeenda leba afie huko.
I wish he could have gone to labor and died there. A man was talking like that.
Neno gumu, eh?
That is hard, eh?
Neno gumu.
It is hard, eh?
Hawezi kusema mbele za watu.
He cannot speak in front of people.
Lakini anasema tu, alikuwa anasema kwa mtu.
He was talking to someone.
Natamani huyo mwanamke angeenda leba amalizikie huko.
I wish when this woman goes to labor, she will just die there, not come back home.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kanisa, hallelujah.
Church, hallelujah.
Hawezi kukuua kwa mikono yake.
He cannot kill you by his own hands.
Hawezi kukufukuza akiangalia jamii iliyomzunguka, hawezi kukufukuza.
He cannot chase you because of the family that is around him.
Lakini anaomba Mungu at least hata ukienda huko leba umalizikie huko.
But he's praying that to God, at least if you go to labor, you just die there.
You can see the pain of that man.
Unaweza kuona maumivu ya yule mwanamume.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa hiyo increase your value.
Kwa hiyo ongeza thamani yako.
Usifike mahali kama hapo.
Don't reach a place like that.
Jina la Bwana litukuzwe.
Praise the name of the Lord.
Wamama tunapita kwenye mambo mengi lakini tusifike mahali hapo.
Women, we pass through so many things, but don't let us reach there.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Haleluya kanisa.
Hallelujah, church.
Haleluya.
Hallelujah, church.
We are going to pray. Amen.
Tunaenda kuomba.
Tunaenda kumwambia Mungu atupe nguvu.
We are going to tell God to give us strength,
Kwa sababu sisi kama wanawake, mambo mengi yanatuhitaji sisi.
because we as women, so many things needs us.
Mambo mengi yanatuhitaji sisi, utendaji kazi.
So many things needs us. The working.
Unajua mwanamke ni mtendaji zaidi ya mwanaume.
You know, a woman is a worker more than a man.
Kwa hiyo sisi tusipopata nguvu kutoka kwa Mungu, hatuwezi kufanya hivyo vyote.
So if we don't get strength from God, we cannot do all that.
Kuna wakati mwingine mwili unachoka.
There are other times the body becomes tired.
Kuna wakati mwingine mwili unakataa, lakini we need power. Tunahitaji nguvu ya Mungu itakayotuhuisha kila siku.
But we need the power from God so that He can give us life every day.
Kwa sababu wewe kama mama unahitajika kwa watoto,
You as a woman, as a mother, you are needed by your children, by your husband.
unahitajika kwa baba, unahitajika kwenye biashara, unahitajika kwenye kazi, unahitajika wapi na wapi.
You are needed at the business. You are needed at the workplace.
Bwana Yesu asifiwe.
Here and there you're needed. Praise the Lord.
Sasa huwezi kuyafanya hayo mwenyewe kama Mungu hajakupa nguvu.
So you cannot do all that by yourself if God has not strengthened you.
Kwa hiyo leo tunaenda kuomba nguvu kwa Mungu.
So today we are going to ask God to give us strength.
Sisi kama wanawake tunaenda kusimama.
We as women, we are going to stand.
Tunaenda kumwambia Mungu tunaomba utuongezee nguvu.
We are going to tell God, ask more strength on us.
Haleluya. Japokuwa iko nguvu ambayo Mungu ametuwekea, lakini tunaenda kuomba nguvu zaidi.
Hallelujah. We are going to ask God for more power, for more strength.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Church, praise the Lord.
Mungu akikupa hiyo nguvu, hata kama akupe mwanaume wa namna gani,
When God gives you that strength, even if he gives you any kind of woman, of man, you'll be able to live with him.
utaweza kuishi naye. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Utaweza kuishi hata kama kichwa kimekaje. Siku moja baba akasema,
Even if his head is seated like somewhere else.
siku moja baba akasema, sisi wanaume saa nyingine vichwa vyetu
One day Daddy said, We men, sometimes our heads, they are like, they become crooked.
vinapinda. Sasa kwa sababu mwanamke ni shingo,
But because the woman is a neck,
anatakiwa arudishe kile kichwa taratibu mpaka kwenye position yake.
she's supposed to just move her neck so that they can to the right position.
Sio rahisi.
It's not easy.
Sio rahisi.
It's not easy.
Umekutana na mwanaume, umeolewa na mwanaume.
You have met a man. You have
Kabla hujaolewa naye amepitia mambo mengi huko,
he married you, and before that he has passed through so many things.
alafu amekuja kukuta wewe.
And then he came and married you.
You need wisdom of God.
Unahitaji busara ya Mungu.
Unahitaji hekima ya Mungu uishi naye.
Hekima ya Mungu. How to live with him.
Kwanza Mungu nipe kumtambua huyu mwanaume.
The God gives me to understand this woman.
Mungu nisaidie.
God help me.
Mungu nipe hekima.
God give me wisdom.
Akisha ukienda zaidi unamwambia Mungu nifunulie ni vitu gani natakiwa kuomba kwa ajili ya huyu mwanaume.
When you go on further, you say, God reveal to me. Reveal to me, what am I supposed to pray for this man?
Bwana Yesu asifiwe.
Pray the Lord Jesus.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Church, pray the Lord.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Church, pray the Lord.
Tunaenda kuomba, amen.
We are going to pray, amen.
Naomba worship song moja.
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote Baba usiloliweza? Tazama,
Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
tazama, Mungu Baba, kuna neno,
Je, kuna neno gumu lolote
neno, e Bwana, lolote, lolote usilo.
usiloliweza? Urabashanda rabayande.
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote?
Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo
Liweza.
Je, kuna neno
Je, kuna neno
gumu lolote usilo liweza?
Rabashanda, paza sauti yako mbele za Bwana, mwambie Baba, sisi kama wanawake tuko mbele zako mchana wa leo, tunaomba nguvu zako. Neno lake linasema neno lake linasema atatupa nguvu nasi tutapaa kama tai. Mwambie Baba, tunahitaji nguvu zako mchana wa leo. Paza sauti yako mbele za Bwana. Karabasha karabayanda rabasaya lekorobo shekeriamanda rimo shekeriamande lebasaya. Baba, tunaomba nguvu zako kama wamama mchana wa leo, tunaitegemea nguvu yako e Bwana, tunaomba nguvu zako. Yako mengi yanatuhitaji kama wamama. Rebo shekeriamanda rabasaya, hatuwezi pasipo wewe, hatuwezi pasipo nguvu zako, hatuwezi pasipo neema yako. Tunaomba neema yako mchana wa leo, tunaomba neema yako, tunaomba utusaidie. Rabashandele basaya kerebo shekeriamande basaya rikorobo shandele basaka andelebe sekeriamande karabashanda. Haleluya, haleluya.
Oh, amen.
Ninaomba tushikane mikono wa mama. Rebo shekeriamande basaya karabashanda rabayanda rabasaya rebo sheketeriamande basaya ribo shakata rabayanda rabasaya karabo shekeriamande basaya rikarabo shakata rabayande karabo shekete rikayandele basaya rebo shekeriamanda rabasaya karabo shekeriamande.
Papa, rema mama sata, ribo shane, rikaba yando, zikatata, rekosi masi, rebosha, ikatata, mariboshe.
Baba, tunahitaji nguvu yako mchana wa leo.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Rabo shanda rabasia reko sheketeriamanda rabasaya riba shanta rabakoria rima shanda rabasika rikata rabashanda rabasaya.
Para papa papa papa, rima mama mama, rebo, rebo, rebo.
Tunaomba nguvu zako mchana wa leo, tunaomba nguvu zako mchana wa leo, tunaomba nguvu zako mchana wa leo.
Yesu, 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 Yesu.
Rabasaka ya baba raba shanda rabasaya rapa koria mandele basaya reka rabashanda rabasia rika rabashanda rabasaka reka tarabashata rababa reko sheteria mandele basaya riba shantele basaya kandele basaka rabashande rapa yantele baba baba karabashandele basaya.
Rikatatarama shataya. Tunakuhitaji Yesu, tunahitaji nguvu zako. Hakuna tunaloliweza sisi kama wanawake, tunahitaji uweza wako, tunahitaji kuwezeshwa, tunahitaji kuwezeshwa, tunahitaji kuwezeshwa, tunahitaji kuwezeshwa kusimama katika kanisa, tunahitaji kuwezeshwa kusimama katika familia, tunahitaji kuwezeshwa kwa habari ya ufalme.
E Bwana, tunaomba uwezesho wako, tunaomba uwezesho wako, tunaomba uwezesho wako. Karabashata rebashanda rebashakata rikarabashanda rikoroboshanda ripasaka rekashanda rabasia rebosaka.
Bwana Yesu, tunakuhitaji, tunakuhitaji, tunakuhitaji na nguvu zako. Tunahitaji nguvu zako zenye uwezesho, tunahitaji nguvu zako zenye uwezesho.
Tunaomba nguvu zako mchana wa leo Baba. Yako mambo yanatuhitaji, yako mambo yanatuhitaji, yako mambo yanatuhitaji.
Era papa, rika papa, reba papa, riduti, rimamasham, rimamasa, resukata, rikata, rebababa, rikata, rika, rika, rapapa, yakateyabo, rimamasa.
Tunaomba nguvu zako, utusaidie kwa neema yako, utusaidie kwa uweza wako, utusaidie kwa nguvu zako. Rapapapapa rapashakata raposhaka ya baba rekashanda rabasaka ekereboshanda rabasia ribosheketeriamande rikarabashanda rabasaya karabashandele basaya rebashanda rabasika rendobosheteria mandele basaya rimashakata rabayandele baba.
Kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, ni nguvu zako, ni nguvu zako, ni nguvu zako zinaweza kutupeleka kwenye nafasi sahihi. Ni kwa nguvu zako zinaweza kutuonyesha nafasi iliyo sahihi, iwe kwenye habari ya ndoa, iwe kwa habari ya watoto.
Tunaomba nguvu zako juu ya familia zetu Bwana, juu ya watoto wetu, nguvu ya kulea.
Ni kwa nguvu zako tunaweza kushinda, na zaidi ya kushinda tutakapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti.
Tunaomba nguvu ya kulea, tunaomba nguvu ya kulea.
Ni kwa nguvu zako, ni kwa nguvu zako.
Shakarabayande ribashanda rabasika rimayantele basaka rikarabashandele basaya karabayantele baba baba andele bosakarabashande ripo shantele bosaya ripo shantarabosa kandele basaka rebashanda rabasika karabababa reketeria mandele basaya rekashanda rabasaya rekashakata rekashanda rabasaka rekatara baba rekatara baba rapasaka rapashandele basaya rapasaka ya baba koroboshanda rabasaka rikanda rabaseka rikorobokoria rindo rababa rindo koshata rababa rindo koshakata rababa.
Kwa habari ya kanisa tunaweza kwa nguvu zako, tunaweza kwa nguvu zako. E Bwana, e Bwana, e Yesu, tunahitaji nguvu zako zenye uwezesho, zenye uwezesho, zenye uwezesho, tupate kuweza kutembea sawa sawa na yale mapenzi yako juu ya kanisa, juu ya taifa, juu ya akina mama, juu ya mabinti zetu, juu ya vijana, juu ya wazee. Tunahitaji uwezesho kwa nguvu zako, kwa nguvu zako, kwa nguvu zako. Eh Baba, eh Baba, eh Baba, eh Baba, eh Baba, eh Baba, eh Baba.
Ya papa, ya papa, ya papa, ya papa. Hey, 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 hey.
Baba, nguvu tunazihitaji, nguvu zako tunazihitaji mchana wa leo Bwana, tunazihitaji nguvu zako.
Yesu, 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 kupitia ibada hii tunahitaji kukuona, tunahitaji kukuona kwa uwezo wa nguvu zako, kwa uwezo wa nguvu zako, kwa uwezo wa nguvu zako.
Rabasaka rindo koshata rabayande rindo koshandele masaya rimandele masaya rabakoria mandele masaya. Tutie nguvu mchana wa leo, tusaidie kwa neema yako, tusaidie kwa uweza wako, tusaidie kwa Bwana.
Itata peke yetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi, kwa akili zetu hatuwezi, kwa nguvu zetu hatuwezi.
Oh, rabashanda rabayande
Tunahitaji uwezesho, tunahitaji uwezesho, ule uwezesho wa kiungu, uwezesho wa kiungu, uwezesho wa kiungu, uwezesho wa kiungu.
Rabashandele basaya, rabashandele baba, rabashanda rabasaya, rabobobobobobo, raboboshakaya baba, rabasheketekete, raboshanda ramamama, rababababa, rabashandele basaya,
Nguvu zitokazo kwako, nguvu zitokazo kwako, zile nguvu za ufufuo, zile nguvu za ufufuo, zile nguvu za ufufuo. Hey!
rebo robo robo karabashanda rabasaya, rebo shanda rabasaya, reba shande, rebo bobo sakaya baba, andele sakara baba, rema yandele basaya.
Hey! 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 Hey, Bwana Yesu, achilia nguvu ya ufufuo, achilia nguvu ya ufufuo, achilia nguvu ya ufufuo, achilia nguvu ya ufufuo. Oh, ratiti liga Yawe, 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 wewe ambaye niko, wewe ambaye niko, uko na nguvu zako, uko na nguvu zako, uko na nguvu zako.
Nguvu yako tunahitaji Bwana, nguvu yako tunahitaji, nguvu zako tunazihitaji, nguvu zako kama wamama, nguvu zako kama wamama tunazihitaji Bwana, tunazihitaji nguvu zako. Oh, rabashanda rabasaya, rebo sheke riba yanda rabasika rabashande basaya.
Oh Papa, zirika, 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 zirika.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Rabashanda rabasaya. Mahali petu pa kukimbilia ni madhabahuni. Sisi kama wamama, rabo shekeria mande, mwambie Baba, nimekuja madhabahuni pako, ninaomba msaada wako. Kale bashetelia mandele baba reba shanda rabasaya, usifanye mazoea karabashanda. Mwambie Baba, nimekuja, ninahitaji msaada wako. Rima shanta rabayanda rabasaya karabasha karabayande reba shanda rabasaya.
Papa, Baba, Baba, tumekuja.
Sasa mbingu inatuangalia, sasa mbingu inatuangalia kama wamama, sasa mbingu inatuangalia kama wamama.
Ori mama, tumekukimbilia Bwana ili tusiaibike.
Karaboshe keriamande reba shanda rabasaya ribo shakata rikaraboshanda.
Tumekukimbilia Yesu ili tusiaibike. Tumekukimbilia sisi wanawake wa madhabahu ya Jesus Christ Miracle Church ili tusiaibike, tusiaibike, tusiaibike.
Tunaomba msaada wako, tunaomba msaada wako Bwana, tunaomba msaada wako, tunaomba neema yako, tunaomba neema yako.
Tunakuhitaji, tunakuhitaji, tunakuhitaji.
Oh ramashanda, oh rabashanda rabasaka reka ya baba rapayanda rabasaka leka raboshe keriamanda rimandele basaya ribo sheketeriamanda ramasia rikata rabashanda rabasika.
Tuko Papa, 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 tunahitaji kufichwa na wewe chini ya mbawa zako. Tunakuhitaji kufichwa na wewe kwenye mbawa zako, kwenye mbawa zako, kwenye mbawa zako, kwenye mbawa zako, kwenye mbawa zako.
Ile nguvu yako ikatusaidie, ile nguvu yako ikatusaidie Bwana, ile nguvu yako ikatusaidie kwenye kila tutakachofanya.
Eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, tunahitaji kufichwa na wewe, tunahitaji kulindwa na wewe, tunahitaji kuongozwa na wewe.
Rabashanda, endelea kumaanisha mbele za Bwana, endelea kumaanisha mbele za Bwana. Rapa pa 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 pa, endelea kumaanisha mbele za Bwana.
Oh, peke yetu hatuwezi, peke yetu hatuwezi, hatuwezi.
Rabobobobo, endelea kumaanisha mbele za Bwana. Karobosaka rabo shekeria manda rabasaya ribakashata rabayande rakusheteria manda rabasaya.
Tunakuhitaji, tunakuhitaji, tunakuhitaji. Ara mama rika papa bosha tata ozima zima zima zikata.
Pokea utukufu na heshima. Reba shante lebasaya. Sante Bwana kwa ajili ya neema yako. Robo shanda rabasika. Haleluya. Mwambie Mungu asante. Haleluya.
Amen.
Kuna jambo ambalo Mungu amelifanya katikati yetu.
Amen.
Amen. Liko jambo ambalo Mungu amelifanya.
Amen.
Liko jambo Mungu amelifanya kwa wamama.
Amen.
Liko jambo ambalo Mungu amelifanya.
Amen.
Liko jambo Mungu amelifanya.
Amen.
Haleluya. Liko jambo ambalo Mungu amelifanya na anaendelea kulifanya pia kwa wamama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutaenda kumuona Mungu na tutashuhudia matendo makuu ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mungu awabariki sana wamama.
Amen. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutamkaribisha baba, ataendelea na ratiba zinazofuata. Baba karibu.
Amen.
Amen.
Unaweza kumpigia Bwana Yesu makofi.
You can clap to the Lord Jesus.
Nataka niwaone wamama humu ndani ambao wanaweza kumshangilia Bwana Yesu.
I want to see women here who can clap for the Lord Jesus.
Bado sijaona wamama ambao wanaweza kumpigia Bwana Yesu makofi.
I've not seen them yet clapping.
Ambao wanaweza wakasimama kwa miguu yao wakamshangilia mabama,
Who can stand on their feet and clap to the Lord.
mabinti wakashangilia mbele za Bwana.
Young ladies who can clap to the Lord.
Sijaona kelele za shangwe bado, sijasikia.
I have not heard, I have not heard.
Nasema sijaona wamama wanaoshangilia.
I have not heard women clapping for the Lord.
Neno la Mungu linasema watarudi wakiwa na kicheko katika vichwa vyao.
The word of God said that they will come back with joy in their mouths.
Furaha ya Bwana wache ikapate kuwa kwenye kichwa chako.
Let the joy of the Lord be on your heads.
Maanake wakati wowote chochote kikija kwenye ufahamu wako,
It means anytime anything comes on your understanding, on your mind, it meets with the joy of the Lord.
kinakutana na furaha ya Bwana. Kama kuna wanawake wana furaha ya Bwana mahali hapa, mpigie Bwana Yesu makofi.
If there are women who have the joy of the Lord here,
Unajua sijaona wamama ambao wako very excited.
I have not seen women who are very excited.
Sijaona wamama ambao wako very excited,
I have not seen women who are very excited,
ambao wameshangazwa mchana wa leo.
who are amazed this afternoon.
Kuna mtu anaweza kusema muda umeenda.
Someone can say, time is gone.
Muulize jirani yako, ukienda labor huwa haijulikani unatoka saa ngapi.
Ask your neighbor. If you go to labor, it's not known what time you will be going out of there.
Ukiona ni siku ya wamama,
When it's Women's Day,
maana kuna vitu vinazaliwa.
it means there are things which are being birthed.
Nasema kuna vitu vinazaliwa.
There are things which are being birthed.
Nasema kuna vitu vinazaliwa.
I'm saying there are things which are being birthed.
Na mimi madam nimepata nafasi ya kupanda kwenye ratiba hii ya wamama,
And me, as long as I've gotten a chance on this women's timetable,
namuomba Bwana kuna mambo yakazaliwe kwenye maisha yao.
I'm asking God so that things can be birthed in your life.
Kuna mambo yakazaliwe kwenye utumishi wangu,
So things can be birthed in your call.
kwa watoto wangu.
And for my children, listen to me.
Nisikilize. Mimi nitaenda kuomba baraka kwa ajili ya wamama.
I'm going to pray blessings for the women.
Alafu nitakwambia nini Mungu alichonionyesha kwa wamama.
And also I'll tell you what God has shown me for the women.
So kabla sijasema, nataka nione wamama ambao wana furaha mbele za Bwana.
So before I say, I want to see women who are joyful.
Yaani unajua hichi kipande ni kama Yesu yuko hapa.
You know,
Huku sijajua yuko nani, hapa sijajua nani yupo hapa.
here I don't know who's here.
Hallelujah.
Hallelujah.
Chukua kitambaa chako ukamshangilie Bwana Yesu.
Take your handkerchief and just raise it up for the Jesus.
Unajua, nisikilize. Tunaposema siku ya wamama,
When you are talking about Women's Day,
haimaanishi neno linalotoka ni la wamama peke yake.
it does not mean the word that come out is only for the women.
Mahali popote mama alipo,
Anywhere where a woman is or mother,
huwa anawakumbuka na watoto wake.
she always remember her children as well.
Zile baraka za mama zinaenda na kwa watoto wake.
Those blessings for the mother, they go to their children as well.
Nimebarikiwa sana na mtumishi wa Mungu,
I've been blessed so much by the woman of God.
kuanzia mwanangu aliyeanza,
From the one who started,
kila hatua, kila mmoja aliyesimama kwenye nafasi.
every step, everyone who spoke.
Lakini na kondoo wangu hapa, mpenzi wangu.
Even my sheep here, my love.
Amen. Ametoa siri zangu.
She has given out my secrets, eh?
Najitahidi kumfunga kule rohoni asiendelee, lakini anaendelea.
I was trying to bind her in the spirit so she won't continue.
Lakini sio jambo la kificho sana,
But it's not something to hide.
kwa sababu wanaokaa karibu na mimi wanajua kuna wakati nabadilika, sio kuwa nataka kubadilika.
Because the ones who are close to me, they know there are times I change. It's not that I want to change.
Kuna wakati Mungu akitaka jambo litokee linatakiwa kutokea.
There are times when God wants something to happen, it has to happen.
Nini inatufundisha?
What does he teach us?
Mungu anapoingia kuyafanyia kazi maisha yako,
God, when he enters to work on your life,
hakuna kitu kingine chochote kinaweza kuinterfere.
there is nothing else that can interfere.
Ndio tafsiri yake.
That's the meaning of it.
So hakuna chochote kinaweza kusimama.
So there is nothing that can stand.
Kuna kitu ambacho Mungu alinionyesha
There is something that God showed me.
Wakati wa mama na mabinti wanatoa zawadi,
While mommy and the girls were giving out presents, let me stand at the altar.
ngoja nisimame kabisa madhabahuni ili nikisema ujue kinaenda kutokea.
So when I speak, you know that it's going to happen.
Nikaona jambo la tofauti sana.
I saw something very unique.
Unaweza kusimama kwa miguu yako kila ambaye uko kanisani
You can stand on your feet, everyone who's seated,
ili kusikia message hii ya Bwana.
to hear this message from the Lord.
Kama huwezi kusimama unaweza ukatoka nje pia.
If you cannot stand, you can go out as well.
Kwa sababu Mungu anaposema lazima uwe na adabu na heshima ya kuweza kulipokea neno la Mungu,
Because when God speaks, you must have the respect and the honor to receive the word of God.
ili neno lile la Mungu liweze kutokea kwenye maisha yako.
So the word of God can come to pass in your life.
Ngoja niwafundishe kitu kimoja leo kinaweza kuwasaidia sana.
Let me teach you one thing today which can help you a lot.
Kuna kitu kinaitwa kuinuka.
There is something which is being called lifting
Isaya anasema inuka uangaze.
or arise. Isaiah says, arise and shine.
Kuna watu wana uwezo wa kuinuka lakini hawajui maana ya kuinuka.
There are people who can rise, but they don't know the meaning of rising.
Ninajua kuna wakati unakuja tutasafiri.
I know there is a time that will come that will travel.
Mtaenda kwa watu ambao wana kiwango cha kumheshimu Mungu na kumpenda Mungu kwa kiwango ambacho sio cha kawaida.
You travel to people who have honors God in a manner that is very high.
Wakiwa na kiwango cha kujua hatuwezi kukutana na Mungu nje ya Mungu kumtumia mtumishi wake.
While they have a level of knowing that we cannot meet with God outside of God using his own servant.
Mahali popote unapomwona mtumishi yoyote wa Mungu,
Anywhere you see a servant of God,
it means yupo kumwakilisha Mungu.
it means he's there representing God.
Kama unapotoka nyumbani kuja ibadani kuja kumwona Mungu,
As you go out from your house to come to church to see God,
na mtumishi naye akikaa, maana yake automatically huwezi kumwona Mungu, is it?
even if the man of God stays at home, he won't see God, right?
Natamani sana kwa sababu kuna safari ziko karibu sana.
I wish you could see, because there are so many safaris very nearby and near.
Kwa nini mataifa mengine mtumishi wa Mungu akiingia wanasimama,
Why is it in other nations when a man of God comes in, they stand?
na kwenye mataifa mengine ni mbali sana?
And in other nations it's far.
Hata hapa Tanzania kuna baadhi ya wenzetu wanaomtumikia Mungu, mtumishi wa Mungu akiingia wanasimama. Kwa nini?
Even here in Tanzania, there are other servants. When they come in, people stand. Why?
Unadhani kwa nini?
Why do you think it's like that?
Ni kwa sababu wanaelewa mtumishi wa Mungu mahali popote anapokuwepo anamwakilisha Mungu.
It's because they understand a man of God, wherever he is, he represents God.
Kwa nini neno la Mungu linapotokea, especially prophets au nabii,
Why is it when the word of God appears, especially prophecy, you're supposed to stand?
unatakiwa kusimama? Kwa sababu unaposimama unaiamsha roho yako.
Because when you're standing, you lift up your spirit.
Hivi unajua prophetically,
Unajua kiunabii.
ngoja nikufundishe mfumo wa kinabii kidogo.
Let me teach you the prophetic system.
Hivi unajua nabii akija kwako hata kama na ujumbe wa Mungu,
Do you know when a prophet comes to you, even if he has a message from God,
kama hauchokuwa na kiwango cha kumpokea,
if you won't have a level of greeting him
message haiwezi kutoka.
or welcoming him, the message will not come out.
Na kufundisha mkao ambao utakusaidia namna ya kupokea nini Mungu anasema kwenye maisha yako.
I'm teaching you the position of receiving what God is speaking.
Sio, unaelewa vizuri?
I don't know if you understand very well.
Inaweza ikakusaidia.
It could help you.
Unaona, ninaweza mimi nikawa ninafundisha au kuna mtumishi yote amekuja hapa anafundisha,
You see, I can be teaching, or another servant is here is teaching.
akisogea kwako simama.
When it comes to you, you have to stand.
Unaposimama una raise your spirit
When you stand, you are rising up your spirit.
to allow God to speak to you.
Kuruhusu Mungu aongee na wewe.
Maana yake unaonesha kuwa sasa nimeheshimu.
It means you show that you have honored.
Hawajataka tena.
You don't want again.
Nasema hawajataka tena.
You don't want again.
Kuna kitu ambacho nilikiona kuamkia leo,
There is something I saw this night.
ambapo niliona jambo la ajabu sana
I saw something strange,
ambalo pia kanisa linatakiwa kuomba.
which even church was supposed to pray.
Na hichi kinaenda kutokea, nataka tukaombe kisitokee kwenye kiwango kikubwa.
And this is going to happen. I don't want it to happen in a very greater manner.
Nikaona mtu mmoja alitokea na silaha.
I saw someone. He appeared with a weapon.
Nazungumza habari ya bastola au bunduki.
I'm talking about a gun.
Alafu akawa anashuti watu randomly.
And then he was just shooting people randomly.
Nikaona watu watatu wakiwa wameanguka, wameshambuliwa na risasi.
I saw three people fell down after being attacked by the gun.
Na Roho Mungu akaniambia tukio liko karibu pia kutokea sana.
And the Holy Spirit told me this event is nearing. This thing is happening soon.
Akaniambia liambie kanisa.
And he told me to tell the church to pray for that.
waombe kwa ajili ya tukio hilo, kwa sababu litakapotokea litainua roho ya machafuko pia.
Because when it happens, it will lift up the spirit of upheaval.
Wako wangapi wako tayari kuomba?
How many are here ready to pray?
Punga mkono wako namna hii.
Wave your hand like this.
Punga mkono wako namna hii.
Wave your hand like this.
Natamani sana uwe unahifadhi nini Mungu anasema.
I wish you could store what God keeps on saying.
Jambo la kwanza, uwe na uwezo wa kukiombea.
First of all, you should be able to pray for it.
Leo nilikuwa namtumia video moja mwanangu mmoja hapa.
Today I was sending a video to my child, my son.
Kuna wakati niliona ni kama askari
There was a time I saw like soldiers.
wanawavamia watu.
They were attacking people.
Ilikuwa kama ni jamii ya Wamasai
It was like Maasai people.
kwenye mazingira fulani ambao walikuwa hawana utetezi.
In certain environment, they did not have anyone to defend them.
Leo nimekutana na exact video hiyo hiyo
Today I saw the exact video again,
ambayo kuna watu wanalalamika
that people are complaining
kuwa hao askari wako kinyume na wananchi ambao ni maskini.
that those soldiers are opposing the poor people.
Kwa nini Mungu anaonyesha tuweze kuomba?
Why is God showing so we can pray?
Ni kwa sababu anajua maombi yanaweza kubadilisha.
Because he knows prayer can change things.
Maombi yanaweza kuleta salama.
Prayer can bring safety.
Katika siku hii ya leo ya wamama,
In this very day of Women's Day,
nataka wamama mkaombe kwa ajili ya amani ya Tanzania yetu.
I want you women to pray for the peace of Tanzania.
Mkaombe kwa ajili ya amani ya Dar es Salaam.
Pray for the peace of Dar es Salaam.
Mkaombe kuna vitu viweze kuzaliwa ndani ya Dar es Salaam yetu.
Pray so that things can be birthed in Dar es Salaam.
Iwe uko nyumbani, iwe uko wapi.
Whether you're far or not.
Natamani wiki hii ikapate kuwa wiki ya maombi.
I just wish this week could be for prayers.
Nikaona jambo la pili.
And I saw the second thing.
Niko ni kama kwenye hoteli.
It's like I'm at a hotel.
Alafu ile hoteli, kilichonishangaza baada ya kuingia, nilikuwa mimi na mwanangu mmoja hapa.
And that hotel, what amazed me, after entering it, I was with me and one was my son.
Tukiwa tupo kwenye maandalizi ya kupumzika,
We all are preparing just so that we can rest.
ghafla kikafunguka kitu kama unajua kama mfuniko wa chemba.
All of a sudden, like this sewage pits, the cover opened in that room.
Kwenye kile chumba. Sasa nikashangaa kinafunikaje na hii ni hoteli.
And I was wondering, how can it open? This is a one when this is a hotel.
Then akatokea kijana mmoja,
Then a young man appeared.
nadhani alikuwa anahisi kama tumelala.
I think he thought we were sleeping, but we were awake.
Sasa tulikuwa macho. Kwa tukaweza kumdhibiti.
So we were able to hold him.
Na kuna mambo yakawa yameendelea endelea hapo.
And then there were things which kept on going.
Nikamuuliza Roho wa Mungu nini maana yake?
I asked the Holy Spirit, what's the meaning of this?
Akasema waambie kanisa waombe.
He said, tell the church to pray.
Wakati huu sio wakati wa adui wa nje.
This time is not the time for the enemy from outside.
Wakati huu adui ameruhusiwa ndani.
This time the enemy has been allowed from the inside.
Maana yake anatokea ndani.
It means it's coming from the inside.
Nasema anatokea ndani.
I'm saying it's coming from the inside.
Maana yake kwa lugha nyingine, chumba maana yake ni moyo.
In other words, room, it means it's the heart.
Maana yake unatakiwa kwenye kiwango kikubwa sana
It means you're supposed in a very high level
kuhakikisha unalinda moyo wako
to make sure you guard your heart
kuliko chochote unacholinda.
more than any other thing that you got.
Kwa sababu uharibifu mkubwa utaenda kutokea
Because great destruction that's going to happen,
ni ataki ya ndani ya moyo wako.
it is the attack inside of your heart.
Adui akifanikiwa kuharibu moyo wako,
If the enemy can succeed in destroying your heart,
ameweza kuharibu wokovu wako na maisha yako yote.
or destroy your salvation, your whole life.
Kwa lugha nyingine, ni wakati wa kuombea maisha yako ya wokovu.
In other words, it's time to pray for your life of salvation.
Ni wakati wa kuombea amani ulionayo.
It's time to pray for the peace that you have.
Kuna mtu amenielewa hapa?
Does someone understand me there?
Nimebarikiwa sana na hawa walionena neno.
I've been so blessed by the people who spoke the word.
Nimebarikiwa sana na mtumishi wa Mungu Sarah Joshua.
I've been so blessed by the woman of God, Sarah Joshua, Nindi.
Nikawa ninamwambia Mungu, umenipa mke ambaye ni mzuri.
And I say, God, you have given me a wife who's good.
Sio mzuri tu kitabia,
Not just by character.
ni mzuri kwa sababu amebeba neno lako
She's good because she's carrying your word,
ambalo linaweza kuwaponya watu wengine.
which can heal others. Amen. Glory Jesus.
So Mungu awabariki sana wamama.
So God bless you so much, mothers.
Mungu akubariki sana mwenyekiti wa mama,
God bless you, chairman of the women, the leader.
kiongozi.
Napenda moyo wako.
I love your heart.
Napenda pia kusikia kwako.
I love the way you hear.
Na kitu ambacho Roho Mungu amesema ni waombee wamama.
And the Holy Spirit that which has told me to pray for the women
Unity.
is unity.
Umoja.
Umoja.
Ni eneo mnatakiwa kuliombea sana.
It's an area that you need to pray for a lot.
Nyinyi mkiwa kitu kimoja, mna uwezo wa kusababisha kazi ya kiongozi wenu ikawa nyepesi sana.
If you are one, you have the ability to cause the work of your leader to be easy.
Punga mkono kama unaelewa vizuri.
Wave your hand like this if you understand very well.
Tarehe 30 mwezi wa 3
On 30th March,
tutakuwa na ibada kubwa ya vijana.
we'll have a big service for the youth.
Sijaona vijana wakimshangilia Bwana Yesu.
Glory, glory youth.
Mungu amewapa muda mwingi wa kujiandaa na kuombea.
God has given you so much time to pray and prepare.
Hiyo siku kutakuwa kuna fujo ya kiroho.
And there will be so much chaos. It's not chaos, but spiritual chaos.
Watu watafunguliwa hapa.
People will be delivered here.
Sina mashaka na vijana wangu.
I'm not worried about my youth.
Mnaonaje vijana wangu hapa?
How do you see my youth?
Mnaonaje?
How do you see them?
Mnaonaje?
How do you see them?
Mnaonaje?
How do you see them?
Pigie Bwana wote, afu zote wote vijana.
And in my church, all of them are young people.
Hemu vijana simama, piga makofi ya utukufu kwa Bwana.
Young people, stand up and give Jesus claps of glory.
Vijana piga kelele za shangwe.
Young people, make some noise for the Lord.
Kwa hiyo anzeni kupika mipango yenu saizi.
So start cooking your plans.
Najua vijana wana mipango mingi sana.
I know young people have so many plans.
Wakiweza kuongozwa na mtumishi Tracy hapo,
As Tris is leading them, they have so many plans.
wana mipango mingi sana. So ninaamini kuna mambo makubwa yanaenda kutokea.
So I believe great things are going to happen.
Unaweza ukasimama ukampigia Bwana Yesu makofi.
You can stand and clap for the Lord Jesus.
So niseme hichi ambacho Mungu aliniambia wakiwa wanatoa zawadi.
So let me say this, what God told me while they were giving out presents.
Nimeona jambo ambalo sijawahi kuliona.
I saw something I've never seen before.
Nimeona kitu ambacho hata wewe nikikwambia unaweza usiamini kama kinaweza kutokea.
I saw something, even if I tell you, you won't even believe it was going to happen.
Wakati unakuja wa karibu sana,
The time is coming and it's very near.
wamama wa mahali hapa watamtolea Mungu vitu vya thamani sana.
The women of this place will be giving to God things of high value. I will receive Jesus.
Nisikilize nikwambie.
Listen to me.
That's why nimesema niko hapa kuwabariki wamama.
That's why I'm here to bless the women.
Kwa sababu kuna jambo linaenda kutokea.
Because something is going to happen. Lord, we receive, we bless you.
Nisikilize kwa makini sana. Wana, kuna jambo linaenda kutokea.
Listen to me carefully. Something is going to happen.
Mungu anapotaka kumuinua mtu
God, when he wants to lift up someone,
huwa hahitaji msaada wowote.
he does not need any help from anyone.
Huwa hahitaji kiwango chako cha elimu.
He does not need your level of education.
Huwa hahitaji umetoka kwenye familia gani.
He does not need to know which family you've come from.
Nimeona kitu ambacho nimeshangaa sana.
I saw something which amazed me.
Nimeona, unaona vile walikuwa wanakuja wanacheza,
I saw the way the women, the way they came, they were dancing.
wanakuja kutoa zawadi.
They were coming to give out presents.
Niliona wengine wameshika funguo za gari.
I saw some of them had car keys.
Wengine, listen, wameshika vitu vya thamani.
Glory Jesus. Some of them were holding things of high value.
Niliona watu kama wanne wameshika funguo.
I saw like 4 people holding car keys.
Zingine nilikuwa sitambui hata ni za nini.
Some of them, they did not even know what they were for. What they were for.
Wamebadilika.
They have changed. Glory Jesus.
No, wamekuwa wamama.
They have changed. They've become mothers.
Wamama wenye afya ya Mungu.
Mothers who have health of God. We receive, Lord.
Kuna jambo linaenda kutokea.
There is something that's going to happen.
That's why Mungu akaniambia, wakikupa nafasi ya kusimama
That's why God told me. When they give you a chance to speak, bless them.
wabariki. So niko hapa kuwabariki wamama na mabinti.
So I'm here to bless you, mothers and young ladies.
Unaweza ukakimbia madhabahuni ukainua tu mikono yako.
You can run to the altar and lift up your hands.
Inua tu mikono yako.
Just lift up your hands.
Nataka moyo wako uwe wazi kabisa kwa Bwana.
I want your heart to be open to the Lord,
Kwa sababu wengi wenu mimi sitawagusa,
because many of you, I won't touch you, but the blessings,
lakini zile baraka zitawashukia.
they'll come down on you. Glory Jesus.
Unajua Mungu anaposema jambo,
You know, when God speaks a word,
Yuko kuweza kuliwakilisha na kulifanya litokee.
He is there to represent it and to cause it to happen.
Natamani hata ukiwa hapa mbele uwe na diary yako.
I wish when you are here in front, I wish you could have your diary with you
Uandike tarehe ya leo.
and write down today's date.
Uandike siku ya leo.
You write down today's date, this day.
Inua tu mikono yako, ukitoka hapa nenda kaandike.
Just lift up your hands. When you leave here, you go and write.
Ninaona baraka.
I see blessings.
Listen.
Sikiliza.
Nataka utumie kama unakuja kimbia, nitasema usije tena. Wanangu, ninaona baraka.
My children, I see blessings.
Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu sana.
God can do great things.
Inua tu mikono yako juu.
Lift up your hands.
I see the presence of God. Wakati baraka hizi zinawapata watu, tafsiri amenikimbia. Hajui atapokea huku wakati anafanya kazi yake. Yaani hutaki kunikimbia kabisa. Hizo lazima baraka zikupate. Msaidieni huyo mtoto. Inua mikono. Wanangu, ninaona uzito mkubwa sana.
My children, I feel heaviness.
Ninaona hali ya kiungu imenielemea sana.
I see the way of God is really overwhelming me.
Natamani wewe ufungue moyo wako.
I wish you could just open your heart.
Nasikia machozi ndani ya moyo wangu.
I feel tears in my heart.
Hii ni haja ya moyo wangu. Mwimbaji utakuwa unaimba hivyo. Inua mikono yako. Inua mikono yako juu.
Lift up your hands very high.
Dedicate. Yesu lebela mana maya. Wewe inua tu mikono yako. Dedicate yourself to God.
Just lift up your hands, dedicate yourself to God.
Bwana anaziachilia hizo baraka ndani yako.
The Lord is releasing the blessings in you.
Anaziachia hizo baraka ndani yako.
He is releasing the blessings in you.
Please. Wapeni watoto watu wengine, nyinyi watumishi mtawasaidia watu hapa. Nataka muwasaidie wa mama. Ninaona strong anointing. Ninaona upako, ninaona nguvu, baraka kubwa. Ninaona baraka kubwa.
I see great blessing.
Tayari inawashukia watu.
Already is coming on people.
Tayari ipokee mwanangu.
Receive it, my child.
Tayari ipokee mwanangu.
Already receive it, my child.
Hii ni baraka kwa ajili ya wamama wa Miracle Church.
This is blessing for the women at Miracle Church.
Hii ni baraka kwa wamama wa Miracle Church.
This is a blessing for the women at Miracle Church.
Ndio. Hizo baraka zinaachiliwa.
The blessings are loosed.
Hizo baraka zinaachiliwa.
They are being released.
Watashangaa unafanya mambo yanatokea kwenye kiwango ambacho hakijawahi kutokea.
They will be amazed you're doing things in a level that is great.
Ninaona ni kubwa sana kwenye vichwa vya watu sahi.
I see so heavy on the heads of people right now.
Wewe ni mtumishi, kuna baraka Mungu anazizidisha za utumishi ndani yako.
You are a servant of God. There are blessings God is adding on you.
Sijawahi kuona baraka za namna hii.
I've never seen such blessings.
Sijawahi kuona baraka za namna hii.
I've never seen such blessings.
Ninaomba muwe tayari kuwasaidia watu.
Be ready to help people.
Ninaona magari, ninaona viwanja, ninaona nyumba, ninaona utumishi uliotukuka.
I see cars. I see plots. I see houses. I see the call that is high favored.
Ninaona hiyo baraka. Anasema hiyo baraka imekuja kuondoa aibu yako.
That blessing has come to take away your shame.
Anasema hiyo baraka imekuja kuondoa aibu yako.
He's saying that blessing has come to take away your shame.
Imekuja kuondoa aibu yako.
Yes, it has come to take away your shame.
Pokea mwanangu, pokea.
Receive, my child, receive.
Pokea, imeachiliwa ndani yako.
Receive in the name of Jesus.
Pokea, imeachiliwa ndani yako.
Receive his release on you.
Laiti ungeona kinachotokea.
Only if you could see what's happening.
Laiti ungeona kinachotokea.
Only if you could see what's happening.
Sijai kuona hii anointing ninayoiona.
I've never seen this anointing that I'm seeing.
It's so heavy.
Iko nzito sana.
So heavy.
Nzito sana.
Receive this anointing.
I receive in Jesus' name.
Pokea, pokea baraka.
We receive in Jesus' name.
Pokea hiyo baraka.
We receive the blessing in Jesus' name. I receive in Jesus' name.
The blessing of God.
Baraka ya Mungu.
Baraka isiyo na majuto.
The blessing that has no regrets.
Ninaona tumbo la mwanamke.
I see the womb of a woman.
Ni tumbo la mwanamke mwenye mimba.
It is a stomach of a woman who's pregnant.
Nikiona likiwa linapasuliwa.
And I see it being operated on.
Nikaona mtoto wa kwanza.
And then I see the first child.
Nikaona mtoto wa pili.
I see the second child.
Nikaona mtoto wa tatu.
I see the third child.
Triple blessing to you.
Triple, triplets. Triplets. Triple blessings to you. We receive Jesus. We love you. We thank you.
Kuna watu wanapokea upako wa baraka mara tatu.
There are people who are receiving the blessings or of anointing of blessings. Three times.
Mwacheni, mwacheni, mwacheni.
Three times anointing for blessings.
Receive this anointing.
Pokea upako huu.
Pokea upako huo.
Receive this anointing.
Hakikisheni mko karibu tu kuwasaidia. Pokea baraka hizo.
Receive it.
Usishangae wengine wanashangaa.
Don't look around. Some are just looking around.
Usishangae.
Don't look around.
Usishangae.
Don't look around.
Tayari umekujia.
Already it has come on you.
Tayari umekujia.
Already it has come on you.
Tayari umekujia.
Already it has come on you.
Tayari umetujia mahali hapa.
Already it has come upon us.
Tayari pokea, pokea.
Already I will receive in Jesus' name. Lord, we thank you. Receive in Jesus' name. We receive in Jesus' name. I receive.
Haja ya moyo wangu.
I receive Jesus.
Inua juu kabisa.
Lift up your hands very high.
Hii ni haja ya moyo wangu. Nasema hii ni haja ya moyo wangu. Nasema hii ni haja ya moyo wangu. Hii ni haja.
Ni haja ya moyo wangu.
Kuna sura za watu zinabadilishwa.
There are faces of people which are being changed right now.
Hii ni haja ya moyo wangu. Nasema hii ni haja ya moyo wangu.
Haja ya moyo wangu.
Nikae. Nikae nawe. Nikae nawe. Nikae nawe. Bwana. Hey. Ehe. Ni mimi niwapao nguvu ya kupata utajiri. Ni mimi niwapao nguvu. Receive that power. Receive that power. Natamani uelewe kinachotokea. Usishangae, inua mikono yako tu kwa Bwana. Hizi ni baraka za Mungu kwenye maisha yako.
These are the blessings of God in your life.
Inua juu.
Lift up your hands.
Roho Mungu ananiambia kuna watu ni kama waliwekewa mark.
The Holy Spirit is telling me there are people who it's like they were marked.
Ninaona wengine waliwekewa vijiti, vilikatwa vijiti vilivyokauka sana.
And some of them, they did cut very thin sticks, which were very dry.
Ni mtego wa kichawi
It's a trap of witchcraft.
usiweze kufanikiwa.
So that you won't be successful.
Malaika wanawasaidia sahihi,
The angels are helping you right now
kwa sababu hakuna uchawi utakaoweza kustahimili
Because there is no witchcraft we can bear it.
Kuna wachawi watatu nimeona wanaenda kwenye nyumba za wanawake hao wawili,
There are three witches. I saw them going to the houses of two women.
wanakanyaga na kutamka maneno mabaya.
And they were trading there and speaking bad words.
Usifanikiwe.
So that you won't succeed.
Wanataka hata shamba lako lisiweze kuzaa.
They don't even want your farm to grow.
Lakini ninaona malaika wa Bwana.
But I've seen the angels of God.
Ninaona malaika wa Bwana anaenda mpaka mahali unapolima.
I've seen the angels of God going to where even where you're farming,
Anaenda mpaka mahali unapofanya kazi.
even where you're working,
Mpaka mahali pako.
even at your place.
Mama pita ukiwekea mikono chap chap. Kuna nguvu ninaiona. Hawa ni watoto wako, anzia hapa mbele. Weka mkono, acha, kuna nguvu itakuwa inaingia, baraka. Saidia mtu wa nyuma kusaidia.
Come and lay your hand.
Chap chap, saidia hapo. Shanana, usishangae. Kama umekuja hapa kushangaa, ondoka nenda kule.
Don't look around. Don't look around.
Yes, tembea kwa kila mtu. Wakati unatoka hiyo nguvu itakuwa inaingia kwa watu. Ndio, wewe weka tu mkono, tembea. Wakati unaweka mkono kuna nguvu itakuwa inaendelea kwao. Yes, la baba la lisa.
Baraka zako ziwe na mimi,
Ndio. Baraka zako ziwe.
macho yako na mimi,
Pokea baraka mwanangu, pokea baraka.
Receive blessing.
Mimi sijaamua kukubariki, ni Bwana ameamua kukubariki.
It's the Lord who has blessed you.
Ameamua kukubariki, ameamua kukubariki. Pokea hizo baraka.
Receive blessing.
Nenda kwa mtu mwingine, chap chap.
baraka zako ziwe na mimi,
Kuna nguvu zinaendelea. Mama akiweka mkono juu yako, kuna nguvu zitakuwa zinaendelea.
baraka zako ziwe na mimi,
Kuna nguvu zitakuwa zinaendelea. Pokea hiyo baraka, pokea hiyo baraka, pokea hiyo baraka, pokea hiyo baraka, pokea hiyo
penzi
Receive the blessing.
baraka. Chap chap, nenda nenda kwao.
Receive the blessing.
Pokea hiyo baraka.
Receive the blessing.
Hiyo baraka inaachiliwa kwako.
That blessing is released on you.
Inaachiliwa kwako.
It is released on you.
Ni baraka ambayo haina majuto.
It is blessing without regret.
Ni baraka ambayo haina majuto.
It is blessing without regret.
Ni baraka ambayo haina majuto.
It is blessing without regret.
kweli umenibariki,
Inua mikono yako.
Lift up your hands.
chagua kabla sijazaliwa
Inua juu, wewe uliowekea mkono, inua juu. Ninaona nguvu inaingia ndani yako.
Lift up your hands.
Wewe ambaye mama aliweka mkono juu yako, mama weka tu mikono juu yao chap chap. Baada ya hapo nguvu itakuwa inapita.
After that, power is coming on you.
Kuna jambo linatakiwa kutokea.
Something is supposed to happen.
Mama pita kwa wote, weka mkono chap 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 chap. Weka tu mkono, ondoka, weka mkono, ondoka. Kwa sababu kuna nguvu inaanza kuingia kwao ukishamaliza. Inasubiri ingie, inasubiri ingie.
kwa mkono wako
Yes, baba baba. The blessing, hiyo baraka itafungua milango iliyofungwa. Itafungua milango iliyofungwa kwa muda mrefu. Itafungua kila kilichofungwa. Itafungua, itafungua, itafungua. Kuna vitu vinafunguka. Kuna vitu vinafunguka. Kuna vitu vinafunguka.
yawe na mimi, na macho yako yawe nami,
Weka mikono juu yao. Wewe uliweka mkono, inua mikono juu. I see the anointing of God.
mapenzi yako yawe na mimi,
Yeah. Hizi ni nyakati za mwisho, na huo upako ni wa nyakati za mwisho.
baraka
Hizo baraka ni za nyakati za mwisho. Bwana amewakumbuka wamama.
mapenzi yako yawe
These are the last days. This is the anointing for the last days. God has remembered the women here.
na macho yawe na
Nataka mama weka tu mkono chap chap. Weka mkono mwache, weka mkono mwache. Kwa sababu kuna nguvu Bwana anataka kuiacha. Wewe weka mikono kwa wote.
baraka zako ziwe na mimi, mapenzi yako yawe nami,
Pita, weka tu mkono mama, chap chap, weka tu mkono. Kuna nguvu inaendelea juu yao. Mama unanisikia?
mkono wako kweli,
Mama unanisikia ninachosema? Weka tu mkono, kuna nguvu inapita hapa. Kuna nguvu inaendelea. Weka tu mkono mwache, kuna nguvu tona inaendelea. Jesus, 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 Jesus.
baraka zako ziwe
Jesus, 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 Jesus.
na macho
Jesus, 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 Jesus. Kila ambaye mwekewa mkono, inua mikono yako juu.
Baraka zako ziwe na mimi na macho
Nisikilize, inua tu mikono yako. Wewe ambaye mama ameshika mkono juu yako, inua mikono yako juu. Weka chapchap mama, mimi nasubiri wewe niruhusu nguvu ambayo ninaiona. Weka tu mkono, weka tu mkono, tembea. Inua juu.
Lift up your hands.
Inawezekana ulitamkiwa maneno ya laana.
It could be someone cursed you.
Inawezekana haujakuwa na mzazi wa kukubariki.
It could be you've never had a parent to bless you.
Inawezekana unajiona kama huna kitu cha kuonyesha.
It could be that you feel you have nothing to show for.
Baba yako wa mbinguni anasema inua mikono yako.
Your heavenly Father is saying, lift up your hands.
Kuna watu vitu vya kumiliki vinaachiliwa kwenye mikono yao.
There are people which things to own are being released in their hands.
Roho Mungu ananiambia kuna watu wamekufa hawana vitu vya kuonyesha walivyofanya duniani.
Holy Spirit is telling me there are people who are dead, they have nothing to show for what they have done for on the earth.
Na nyinyi kule nyuma mnaweza mkasimama ukainua mikono yako juu. Hii neema inayotokea hapa ikakupate pia.
Even you at the back, stand up so you can get this grace.
Nothing to show.
You have nothing to show for.
Nothing to show.
Hauna kitu cha kuonyesha.
Hauna kitu cha kuonyesha. Wengine kwenye familia zenu hawana hata wazazi wako kitu cha kuonyesha.
Some of you, even in your family, your parents have nothing to show for.
Kuna vitu mbingu inaachilia kwenye mikono yako.
There are things that the heaven is releasing on your hands right now.
Kinachotokea sijawahi kukuona kikiwa kinatokea.
What's happening? I've never seen it happening before.
Inua mikono yako juu kabisa.
Lift up your hands very high.
Inua juu mikono yako.
Lift up your hands very high.
Kuna watu wanapokea vitu
There are people who are receiving things
ambao vitaenda kuonekana kwa kupitia mikono yao.
which are going to be seen through their hands. Glory Jesus.
Kila alikuwa ndani yako, inua mikono yako. Uwe mwanamke sio mwanamke.
Everyone who is there, lift up your hands. Be it a man or a woman.
Uwe mwanamke sio mwanamke, inua mikono yako juu.
Be it a man or a woman, lift up your hands.
Ninaona kuna vitu Mungu anashusha kwenye mikono yako.
I see there are things God is bringing down into your hands.
Utafanya vitaonekana.
You do and they'll be seen.
Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Vinaachiliwa hivyo vitu.
They are being released right now, those things.
Sio kwenye mikono mingine, kwenye mikono yako.
Not in other hands, but in your own hands.
Ndicho ninachoona sasa hizi wanangu.
That's what I'm seeing right now.
Ndicho ambacho ninaona sasa hivi.
That's what I'm seeing right now.
Wengine wataona mikono yao kama ni shoti ya umeme.
Some of you will feel like an electric current in your hands.
Wengine wataona kama ganzi kwenye mikono yao.
Some will feel numb in their hands.
Wengine wataona ni kama ubaridi mkali kwenye mikono yao.
Some of you will feel so cold in your hands.
Ninaona jambo hilo limeanza kutokea.
I see that thing is starting to happen right now.
Inua tu juu mikono yako.
Just lift up your hands very high.
Inua tu juu, msaidie huyo. Inua tu juu.
Just lift up your hands very high.
Inua tu juu upokee. Inua tu juu upokee.
Receive, receive.
Inua tu juu pokea.
Lift up your hands high and receive.
Pokea mwanangu, pokea.
Receive, my child.
Pokea, pokea, pokea. Hii ibada ni ya kwenu.
This is your service.
Wengine watasikia kupiga kelele.
Some of you feel like
Wengine watasikia machozi.
some of you start crying tears.
Wengine watasikia kutetemeka.
Some of you start trembling.
Wengine miguu yao inakombolewa.
Some of you, your legs are being delivered.
Wanangu, kwenye namna ya kawaida nilivyopokea makini nilitakiwa kufunga hii ibada
My children, in a normal way, when I received the mic, I was supposed to close the service
kwa sababu ya muda kuwa umeenda.
because time is gone.
Lakini hichi anachokifanya kitasababisha uwe na kitu cha kuonyesha.
But this is what God is doing. It will cause you to have things to show.